Jioni ya leo Baba, asante kwa sababu ya siku ya leo. Baba, asante kwa sababu ya wema wako. Baba, asante kwa sababu ya fadhili zako. Roho Mtakatifu mwenye nguvu na uweza, Baba, tunakuhitaji jioni ya leo, katuponye, katugange kupitia mafundisho haya ya uponyaji wa kimungu. Bwana Yesu, kupitia vyakula Bwana, najua mtumishi wako umemwandaa kwa wema na fadhili zako. Bwana, napaka mafuta kwenye madhabahu hii, naamini Mungu utatawala na kutenda mambo makubwa ya ajabu mno, ya kushangaza. Tunakushukuru, tunakuadhimisha, tunainama, tunainuka. Endelea. Nyanyua mikono juu. Abudu Mungu. Asante Roho Mtakatifu, tuko mbele zako jioni ya leo, tunaona uwepo wako kutuhudumia saa hii. Asante Bwana kwa sababu ya wema, katika jina la Yesu, amen. Hebu mpigie Yesu makofi. Naomba mlioko nyuma sogeni viti vya mbele tafadhali. Kama una sababu ya kukaa nyuma kule, naomba sogea viti vya mbele. Mmekaa mbali sana, mmekaa mbali, ili mwalimu wetu atakapokuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Na uwe msikivu, tulia, andika notes, natumaini itakufaa. Bwana asifiwe sana. Ni mshirika mwenzetu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, ameokoka na anampenda Bwana. Bwana asifiwe sana. Ninamfahamu na nimefanya naye kazi pamoja, kwa hivi sina mashaka naye kwamba ni mtumishi katika Bwana na kwamba ni mtaalamu. Kwa hiyo naomba usimtilie mashaka. Bwana asifiwe sana. Jamani, mimi nisiseme sana, nimkaribishe mtumishi wa Mungu afike mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na somo. Atajitambulisha. Watu wakubwa huwa wanajitambulisha wao wenyewe, hawatambulishwi. Karibu sana mkufunzi wetu. Makofi kwa Bwana jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama nilivyosema, nijitambulishe mwenyewe. Mimi kwa jina naitwa Dorothy Msimbira, ninatokea Dodoma na nimekuja hapa kikazi. Tulikuwa huko Newala, lakini niliahidi kwamba leo nitakuwepo hapa kwa ajili ya kupeana mambo mawili matatu kuhusiana na masuala ya lishe. Mimi kama nilivyosema natokea Dodoma, kanisa la Upendo Church ambalo linaongozwa na Mchungaji Vangaste. Kama ukiwa pale Dodoma area D, basi karibuni sana. Mimi niko pale pamoja na familia yangu. Lakini hapa tulikuja kwa nafikiri sasa inakaribia wiki ya tatu tunafanya kazi hizi za masuala ya lishe. Na siku ile nilipoingia hapa siku ya Pasaka nilipata wazo hilo ambalo kabla hata mtumishi hapa hajaliongea, nikasema hivi kweli mbona mimi naenda tu naongea hizi habari kule vijijini, lakini kwa watu wa Mungu kwa kweli sijawahi kupata nafasi hata siku moja. Na ni jambo jema kwamba Kongola naye akapata.
Hilo wazo nafikiri ni Roho wa Bwana akaliweka. Basi namshukuru Mungu. Ni kweli kabisa kwamba nimefanya hii kazi kwa muda mrefu na kazi zangu zote zimekuwa upande wa vijijini na kutoa semina kwa kweli mjini, hii itakuwa ndio mara yangu ya kwanza. Lakini siku zote waga nasema watu wa mjini kidogo wana changamoto zao. Kwa hiyo sasa nawaga napataga kidogo kigugumizi, lakini naamini sisi ni watu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi katika nafikiri tumeshaliombea neno la leo, sasa tuendelee. Sasa katika kuendelea, naona ndugu yangu bado anaendelea, ngoja nifungue hiyo, tufungue hapa. Swala la lishe kwa watoto, lakini pia lishe kwa watu wazima. Sawa eh? Na siku ya leo tutaangalia pande zote, kwa sababu naona tuko hapa katika makundi ya aina mbalimbali. Kuna wale ambao wako kwenye umri ambao wako katika kupata watoto, kuna wengine ni vijana na kuna wengine ambao wameshapita ule umri wa kuwa na watoto. Kwa hiyo tuko katika aina makundi mbalimbali. Kwa hiyo sasa lishe ya leo itahusisha makundi yote, na nitajitahidi kwa sababu lishe ni pana. Kwa hiyo tutaenda
Afadhali jua juu mpake rangi.
Kwa hiyo siku ya leo tutaongea lishe ya makundi yote. Ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Kwa hiyo katika suala la chakula, Mungu alitupatia vitu vyote katika dunia hii, aidha vinatambaa au ni majani au ni matunda kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo siku ya leo sasa tuangalie, je, katika hivi vyakula ambavyo Mungu alitupatia, katika vitu ambavyo alitupatia, alitupa katika uwiano gani? Kwa sababu tofauti inakuja na maeneo. Chakula chochote ambacho, yani vitu vyote vilivyoumbwa na Mungu vilikuwa ni kwa ajili ya chakula, aidha ni wanyama au ni mimea au ni matunda. Lakini kinachotofautisha juu ya nini kinachotakiwa kuliwa inategemea na mahali ulipo na tamaduni za eneo hilo na watu wa eneo hilo wanakula nini. Inawezekana leo tukienda nchi nyingine tukakuta vitu wanakula ambavyo wewe katika mila na desturi zenu hauvitumii. Tulikuwa kule maeneo ya Newala ambayo kidogo yako karibu na Msumbiji, ambako wanasema wao konokono kwao ni chakula, tena kuna bucha kabisa za konokono, lakini ukija upande huu hatuvitumii, si ndio? Kwa hiyo chakula Mungu aliviumba vyote, kwa hiyo inategemea na eneo lilo kuwepo na mila na desturi pamoja na tamaduni za eneo lile, ndio linatofautisha kwamba chakula hichi kitaliwa ama hakitaliwa. Kwa hiyo lengo kubwa ambalo nilikuwa nimeangalia kwa siku ya leo, tuweze tupate ufahamu wa aina na kiasi cha chakula kinachohitajika katika mwili, aina za vyakula ambazo zinahitajika na kiasi chake katika mwili, lakini pia vile vile tuweze kujua mzunguko wa maisha au kwa Kiingereza wanaita life cycle na mahitaji yake kilishe. Kwa hiyo yani katika mzunguko wa maisha, anapokuwa mtoto yuko tumboni, anapozaliwa, anapokuwa kijana, anapokuwa mtu mzima, anapokuwa mzee, kuna mahitaji mbalimbali ya kilishe yanayoendana na umri na wakati. Lakini pia ni kujua jinsi ya kujipangia vyakula kwa siku kuendana na umri, jinsia na majukumu. Kwamba unapojipangia mlo wa kila siku unajipangia kutokana na lipi. Lakini leo tutajifunza jinsi ya kupanga mlo wako kuendana na umri ulionao, lakini vile vile jinsia ulionayo na majukumu ambayo unayafanya kila siku. Lakini vile vile tutatambua makundi ya haya vyakula na kazi zake katika mwili na kuangalia ni vyakula gani ambavyo vinasaidia mwili kufanya shughuli zake kwa ufanisi zaidi. Kuna vyakula ambavyo ukivitumia basi vinaongeza ufanisi Wa mwili katika kuvitumia. Asante. Sasa tutaenda kwanza tuangalie haya makundi ya vyakula. Kama tulivyosema kwamba vyakula vyote tulipewa kwa ajili ya matumizi, lakini tuangalie pia hivi vyakula na kazi zake. Twende. Kwa hiyo katika hivi vyakula, nafikiri katika sahani zetu za kila siku huwa tunaona kwamba kitu kikubwa ambacho tunaweka kwenye sahani kitu gani kinafurika hasa? Ni ugali, si ndio? Ugali, wali, kama wengine wanaokula ndizi, mihogo na kadhalika, ndio vinavyokuwa vikubwa, si ndio? Sasa ni kweli kabisa kwamba chakula hichi kinatupa nishati kwa wingi kwa ajili ya kutupatia mwili nguvu, si ndio? Na mtu mwingine ukimwambia punguza ugali, atakwambia kwa kweli huna nia njema na mimi. Kwa sababu unataka nife. Kwa hiyo hilo ni kweli kabisa kwamba hiki chakula cha fungu la kwanza ni vyakula vya nafaka, mizizi na zile ndizi za kupika, ambazo kazi yake kama nilivyosema hapo ni nishati, lishe kwa wingi kwa ajili ya kutupatia nguvu. Na vyakula ambavyo katika kundi hilo ni pamoja na mahindi, mchele, ulezi, ngano, wele na vitu vingine ambavyo vinapatikana kwenye maeneo. Lakini kwenye upande wa mizizi, nafikiri huku kuna viazi vikuu, viazi vitamu pia vipo, mihogo, kuna magimbi, kuna viazi mviringo, na kwenye kundi hili pia kuna ndizi za kupika, yaani zile ndizi ambazo hazijaiva iko kwenye kundi moja. Sasa ndio tulikuwa tunasema kwamba unakuta mtu anakuambia kwamba viazi ni mboga. Hivi umeshawahi kusikia huo msemo? Viazi ni mboga. Kwa maana kwamba mimi nilikuwa sijaelewa msemo, ni kwa sababu gani anasema viazi ni mboga? Kumbe viazi vinaungwa. Si ndio? Wale wenye maisha yetu haya. Viazi vinaungwa, alafu mtu anapika wali anakula na nini? Na viazi vilivyoungwa. Lakini ukiangalia katika kundi hili ina maisha anakula makundi mangapi hapo? Ni kundi moja. Sawa? Kwa sababu anakula wali na viazi. Si ndio? Kwa maana kwamba viazi ni mizizi, alafu na ule wali aliokula au ugali na yenyewe pia yuko kwenye kundi hilo moja, kazi yake ni kutupa nguvu. Umeelewa? Ukienda maeneo kule tuliko kuwepo, wanakula ugali wa muhogo na ming'oko. Ming'oko wanaiunga inakuwa mboga, ugali wa muhogo unakuwa ndio wa kumpatia nguvu. Sasa unamuuliza umekula makundi mangapi? Akienda kujitafakarisha anakuta amekula kundi hili moja. Unanielewa? Ni kweli atapata nguvu, lakini je, amepata na vitu vingine? Kwa hiyo hilo ndio kundi letu la kwanza ambalo ni kwa kweli katika maisha yetu ya kila siku tunayatumia sana. Vya jamii ya kunde na vya asili ya wanyama. Hilo ndio kundi letu la pili, ambavyo vyakula hivi vina kiasi kikubwa cha protini. Vina kiasi kikubwa cha protini kwa ajili ya kujenga mwili na kukarabati seli zilizochakaa. Inajenga mwili. Na hili ni muhimu sana kwa mfano kwa watoto ambao wanakuwa, kwa vijana ambao wanaendelea kukua, lakini kwa watu ambao wamefika umri kama wangu ni kwa ajili ya zile seli ambazo zinaendelea kufa kila siku, basi mwili unaendelea kufanya nini? Kurudishia zile ambazo zinakufa. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ya vyakula hivi. Protini pia husaidia kwenye uzalishaji wa vichocheo vya mwili, hormones. Unaona, pamoja na enzymes ambazo ziko kwenye mwili. Lakini pia inaimarisha kinga ya mwili na usafirishaji wa hewa na virutubishi vingine mwilini. Kwa sababu kwenye kundi hili unapata kuna vile vyakula vya asili ya wanyama. Tunategemea madini chuma. Madini chuma yanapatikana sana kwenye vyakula vya asili ya wanyama. Madini chuma yanatumika kutengenezea damu. Damu inatumika kusafirishia oksijeni, si ndio? Oksijeni inatusaidia katika usafirishaji wa hewa na virutubishi vingine. Yaani damu inasafirisha hewa, lakini pia inasafirisha nini? Virutubishi. Kwa hiyo unakuta hili kundi lina kazi kubwa sana mwilini. Vyakula katika kundi hili kama nilivyosema viko vya aina mbili, vyakula vya asili ya wanyama na mimea. Sawa jamani? Katika hili kundi la vyakula vya jamii ya kunde na vyenye asili ya wanyama ambavyo vinatupa protini, viko vya makundi mawili, vyakula vya asili ya wanyama na vyakula vya asili ya mimea. Sawa eh? Na vyakula vya asili ya wanyama ndio kama nyama hizo kama kawaida, samaki, dagaa, maziwa, mayai, jibini, maini, yani vyote vile, nzige, iwe kumbikumbi, vyovyote mradi viko kwenye kundi la wanyama, liko kwenye kundi hilo hapo. Lakini kuna vile vyakula vya jamii ya mikunde ambavyo Ambavyo viko kwenye mimea, ambako sasa huko ndani ndio utakuta kuna njugu, kuna kunde, maharage, na nini tena, choroko, njegere, mbaazi na vitu kama hivyo.
Mbazi.
Sasa katika kazi zote zinafanya kazi moja, yaani mtu aliyekula dagaa na huyu amekula maharage, kazi yake ni moja, anajenga nini? Mwili, au anarudishia zile seli ambazo zimeharibika. Kwa hiyo kwa mfano mtu amekula ugali, maharage na dagaa, inamaanisha amekula makundi mangapi? Mawili. Lakini sema tu moja liko kwenye upande wa nyama na lingine liko kwenye upande wa nini? Wa mimea. Kwa hiyo mtu asijisikie vibaya kwamba aisee mimi mlo wangu kila siku ni ugali maharage. Hapana, usijisikie vibaya. Yaani kazi zake ni zile zile kama alivyokula nini? Mwenzio aliyekula nyama. Sawa eh? Isipokuwa nyama inakuwa ina ubora mkubwa zaidi kwa sababu mbalimbali. Kitu cha kwanza, sasa tunaingia ndani zaidi. Tunasema nyama ina ubora zaidi kwa sababu virutubishi vilivyopo kwenye nyama vinafyonzwa moja kwa moja mwilini. Umeelewa eh? Vinafyonzwa moja kwa moja mwilini, vinaenda kutumika. Ila vikiwa kwenye mimea utahitaji kitu kingine ili viweze kufyonzwa vizuri zaidi mwilini. Sawa eh? Hili kundi tumesema kwamba lina madini chuma ambayo yanasaidia kuongeza damu. Ukila nyama, yale madini chuma yanaingia moja kwa moja mwilini. Ila ukila maharage utahitaji ule na vitu vyenye uchachu uchachu ili madini chuma yake yaweze kufyonzwa wapi? Mwilini. Unaona eh? Kwa hiyo ukila maharage unahitaji uweke na kachumbari au ongeze kalimau au unywe na juisi ya chungwa au ule kitu chochote ambacho kitakusaidia upate vitamini C. Sawa eh? Kwa hiyo kama umekula maharage ujue kwamba unahitaji kuongeza na kitu kingine. Umenielewa eh? Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba anayekula nyama au vile vyakula vya asili ya wanyama anakuwa na kafaida kingine kaziada. Sawa eh? Anayekula mimea akumbuke tu kwamba anahitaji kuongeza na kitu kingine. Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Twende. Tukumbuke kwa sababu mambo yetu yote ya leo yataangalia haya makundi matano ya vyakula. Kundi la tatu ni mboga mboga. Kundi la tatu ni lipi? Mboga mboga. Kundi hili linajumuisha mboga mboga zote zikiwemo za asili na zile za kawaida. Mboga za kawaida ni kama zipi? Mboga za kawaida, mtu akisema mboga za kawaida tulizozoea ni matembele, mchicha, kabichi, chainizi, si ndio? Spinach, hizo ndio mboga zetu za kawaida. Alafu na zile za asili sasa ambazo tunaziona kwamba siku hizi hazina maana. Ni kama zipi? Ehe, mlenda, mnafu, kisamvu, ehe, umeona kuna zile mboga ambazo tunaziona kwamba ni za zamani za asili, yani ambazo hazina umuhimu, lakini kumbe hata zile mboga zetu za asili bado ni nzuri na zina virutubishi vingi zaidi hata kulinganisha na mboga ambazo tunaziona kwamba ni za kisasa, na saa nyingine unakuta hazina vile virutubishi vingi kama tunavyotarajia.
Kisamvu.
Kwa hiyo mboga mboga zina vitamini na madini. Mboga mboga zina nini? Vitamini na madini. Vitamini na madini kazi yake kubwa mwilini ni kulinda. Kufanyaje? Kulinda. Kwa hiyo mboga mboga ni kama askari. Sawa eh? Mboga mboga ni kama nini? Askari. Yeye kazi yake ni kulinda, analinda mwili. Unaona eh? Baadhi ya mboga mboga ni pamoja na mboga za majani. Kwa hiyo katika mboga mboga zimegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Kuna mboga mboga zile za kijani, halafu kuna mboga mboga zile ambazo sio za kijani lakini zina rangi ya orange. Halafu kuna mboga mboga nyingine ambazo sio orange wala sio kijani, ambamo humo unakuta sasa kina biringanya na nini tena ambazo hazina rangi, kina nyanya chungu, vitu kama hivyo. Lakini kwenye upande wa orange unakutana na mboga gani? Kuna karoti, hoho, kuna mahoho ya njano, nyekundu, si ndio eh? Alafu kuna vile vya kijani kama tulivyovitaja pale mwanzoni, na vyote vina kazi mbalimbali, sawa eh? Lakini vyote ni madini na vitamini, sawa jamani eh? Vile ukiviona vya orange ujue vina vitamini A zaidi, sawa eh? Vina vitamini A zaidi. Vitamini A ina kazi gani?
Unaona mimi nimeweza kuvaa miwani eh? Na maisha kuna sehemu nilichakachua pale, sikuta vile vitu vya vitamini A kwa wingi. Inatusaidia kuona. Sawa eh? Inatusaidia kufanyaje? Kuona. Na ukitaka kuona vizuri mpaka ukawa mzee, kumbuka kula vyakula vyenye rangi gani? Orange. Sawa jamani? Ehe, hivyo vyakula vinalinda macho, lakini vile vile ngozi. Vinalinda ngozi. Wale wanaotengeneza mafuta wamegundua kwamba vitamini A inasaidia ngozi. Unakuta wanaongeza vitamini A kwenye mafuta ya kujipaka. Si ndio? Tumeshatumia mafuta eh? Ehe, yale ni kwa sababu ya kulinda. Lakini kumbe unahitaji upate hiyo vitamini A kupitia kwenye mboga mboga ule, ngozi yako itang'aa tu na itapendeza. Umenipata eh? Ngozi yako itafanyaje? Itang'aa na itapendeza bila kutumia yale mafuta ambayo yana carrots. Sawa jamani eh? Haya, kwa hiyo hilo ni kundi letu la ngapi? La tatu. Tunaenda kundi la nne, ni matunda. Kundi la nne ni nini? Matunda. Kundi hili linajumuisha matunda yote yakiwemo matunda ya pori na yale ya kawaida. Matunda na yenyewe pia yana kazi ile ile, yana vitamini pamoja na madini. Na kazi yake tulisema kazi ya vitamini na madini ni nini? Kulinda mwili, sawa eh? Kwa hiyo matunda na mboga mboga yenyewe ni maaskari. Sawa eh? Kwa hiyo sasa hivi kazi yake kama tulivyosema, kulinda mwili dhidi ya maradhi pamoja na kusaidia mwili kufanya kazi zake vizuri. Tumeona matunda kama kuna mapapai, maembe, mapera, malimao, mapasheni. Haya ni matunda ambayo yanapatikana mahali popote. Matunda ya porini huko yanayopatikana ni yapi? Yes. Maembe ng'ong'o, mabungo, si ndio eh? Haya ni matunda ambayo ukienda mahali pengine huwezi kuyapata, utayapata huku tu kwa sababu yanatoka porini. Na ikumbuke kwamba matunda pori au yale asili yana ubora sawa na matunda mengine. Kwa hiyo anayekula embe ng'ong'o, anayekula na parachichi wanafanana. Sawa eh? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kama tulivyosoma mwanzoni kwamba vitu vyote viliumbwa kwa ajili ya, yani kwa ajili ya lishe yetu, si ndio eh? Kwa hiyo ni vile tu kwamba yanazalishwa kwa wingi, yanasambaa kwa wingi. Kwa hiyo unakuta maparachichi yanaonekana yana thamani au ndizi ina thamani kuliko bungo au embe ng'ong'o, lakini vyote vina kazi inayofanana. Ili kutupatia mwili nishati lishe na joto. Yaani ukila gramu moja ya mafuta ni sawasawa na umekula gramu 2 za wanga. Umenielewa eh? Ukila gramu moja ya mafuta ni sawasawa na umekula gramu ngapi? Tena sio mbili kamili, ni mbili na punje. Sawa eh? Ya wanga. Kwa hiyo unapokula mafuta ni chakula ambacho kinaonekana ni kidogo, lakini kina kazi kubwa sana. Yaani kinaleta nishati kubwa sana kwenye mwili na kutupatia joto. Kwa hiyo mafuta japo tunaona kwamba ni mabaya, lakini yanatusaidia katika ufyonzaji wa baadhi ya vitamini mwilini na kuongeza ladha ya chakula. Simeshakula vyakula vilivyochemshwa? Ehe, sina mkaona ladha yake. Havipendezi mdomoni, si ndio eh? Na ndivyo ambavyo Mungu alituwekea kwamba usiache kabisa kula nini? Mafuta. Kwa sababu kuna baadhi ya vitamini haiwezi kuingia mwilini bila kuweka mafuta. Hii vitamini A ambayo tunasema kwamba inapatikana kwenye vyakula vile vyenye rangi ya orange, labda na nyekundu na njano. Usipoweka mafuta kidogo, ile vitamini A haitaingia mwilini. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia pia mafuta, japo tunatumia, inashauriwa vyakula katika kundi hili vitumike kwa kiasi kidogo, kwa kuwa vina kiwango kikubwa cha nishati lishe. Umeelewa eh? Sukari pia hupatikana kwenye kundi hili, na vyakula ambavyo viko kwenye hilo kundi ni kama sukari yenyewe, miwa, asali, vyote viko katika kundi hili. Kwa hiyo mafuta ni mafuta yenyewe, lakini mafuta, kuna mbegu ambazo zina mafuta, si ndio? Kama mbegu gani? Alizeti, nazi, karanga. Jamani, mtaona mnazalisha mtu. Korosho, ufuta, Sawa, vyote hivyo vina mafuta. Kwa hiyo tunaweza kuvitumia hivyo badala ya mafuta. Maji haliko kwenye. Kwa hiyo tuna makundi matano ya vyakula. Sawa eh? Tuna makundi mangapi? Matano ya vyakula. Ila maji sio kundi la chakula. Sawa eh? Maji sio kundi la chakula. Ila maji ni kimiminika muhimu katika mwili na 60% ya mwili wetu ni maji. Mapendekezo ya unywaji wa maji kwa siku hutofautiana kulingana na umri, jinsia na hali ya hewa na shughuli au kazi anayofanya mtu. Kwa hiyo kuna mapendekezo. Inategemea na umri wako, inategemea na jinsia yako, inategemea na kazi unayofanya, kwa sababu kazi zinatofautiana. Wengine kazi zao zinatoa jasho sana, kwa hiyo anatakiwa pia anywe maji mengi, au anafanya kazi juani, anatoa jasho sana, unatakiwa unywe maji mengi. Maji ni muhimu kwa kazi nyingi mwilini ambazo ni pamoja na kuondoa uchafu mwilini. Yaani maji kazi yake kubwa ni hiyo, kuondoa uchafu mwilini. Unaona, kwa sababu katika kula vyakula tunapokula tunakula vyakula vingine ambavyo inawezekana kuna vitu ambavyo havihitajiki mwilini, lakini katika kufanya kazi kwenye vile vyakula tunavyokula mwilini ina uchafu ambao unatakiwa utoke. Kwa hiyo maji yanasaidia sana kuondoa ule uchafu kupitia mkojo au jasho, lakini pia maji yanarekebisha joto la mwili. Ukiwa unasikia joto tunatoa jasho, si ndio? Ukiwa unasikia baridi jasho halitoki. Pamoja na kulainisha viungo. Inashauriwa kunywa maji zaidi wakati wa joto kali ili kuzuia upungufu wa maji mwilini. Vile vile unaweza kuongeza maji mwilini kwa kunywa vinywaji kama supu, madafu, togwa na juisi halisi za matunda. Kwa hiyo kwa wastani tunashauriwa angalau lita 1.5. Lita 1.5. Yaani inamaanisha kwamba kwa siku unywe angalau vichupa kama hivi ngapi? Vitatu. Sawa jamani? Hivyo ni kwa kiwango cha chini. Wangapi wameshakunywa mpaka sasa hivi vichupa angalau viwili? Ehe, hongereni jamani. Wengine inabidi tubadilike, si ndio? Ehe, tubadilike. Kwa sababu unachosha mwili. Unauchosha mwili. Niambie ule uchafu unaondokaje sasa kama hunywi maji? Sawa eh? Kwa hiyo inabidi tubadilike. Haya, kuna kitu kinaitwa makapimlo na yenyewe sio kundi la chakula. Makapimlo sio kundi la chakula, ila kinapatikana kutoka kwenye vyakula. Ni aina ya carbohydrate ambayo mfumo wa chakula hauwezi kumeng'enya. Kwa Kiingereza inaitwa fiber. Lakini ni muhimu katika umeng'enyaji na ufyonzaji wa chakula. Mfano wa vyakula vyenye makapimlo kwa wingi ni mboga za majani, matunda. Unaona, matunda mfano wake ni ule pale, lakini matunda yote pamoja na mboga za majani na vyakula ambavyo havijakobolewa. So tumesikia kwamba watu wanashauri kula dona badala ya kula unga wa sembe. Ehe, yani hivyo vyakula vina ubora zaidi kwa sababu vina makapimlo au fiber kwa wingi ambao inasaidia katika mwili. Kazi yake kubwa ni usafirishaji wa chakula tumboni. Ukila chakula ambacho kimekobolewa sana, unakuta unaupa mwili kazi kubwa ya kusafirisha kile chakula kule tumboni. Lakini kama umekula dona au vyakula ambavyo havijakobolewa au mboga mboga na matunda, inasaidia sana katika kusafirisha kile chakula kule tumboni. Lakini mfumo wa chakula hufanya kazi kwa ufanisi mno na kulainisha choo na kuzuia tatizo la kutokupata haja kubwa. Kuna watoto wengine unakuta mtu anaenda mpaka hospitali, mwanangu haendi choo. Tumeshawahi kusikia tatizo? Anaambiwa mpe matunda, kwa mfano mapapai au ndizi, unaona? Kwa sababu gani? Amekosa hayo makapimlo yule mtoto, kwa hiyo yanamsababisha kukosa choo. Lakini hupunguza kiwango cha lehemu na aina nyingine za mafuta kwenye damu. Lehemu ni kama vile cholesterol. Kwa hiyo unapokula haya makapimlo yanasaidia kupunguza baadhi ya mafuta ambayo umekula pamoja kwenye chakula. Lakini inaukinga mwili dhidi ya maradhi ya moyo, shinikizo la juu la damu, kisukari na saratani. Kwa hiyo haya makapimlo ni muhimu sana kwenye milo yetu ya kila siku. Lakini ukishazingatia yale makundi matano ya vyakula, haya makapimlo yatakuja tu yenyewe. Umenielewa?
Kwa hiyo sio lazima uende ukaanza kutafuta, nenda dukani, nenda kutafuta makapimlo au nenda sokoni kutafuta makapimlo, hautayapata. Sawa jamani, tupo? Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ameshaniombea. Sawa jamani, eh? Tuko pamoja, tuko pamoja eh? Haya, tuendelee sasa. Jinsi ya kupanga mlo. Mlo wetu tunaupangaje? Eh? Kwa sababu tumeshaona yale makundi matano ya vyakula, si ndio eh? Sasa je, tunapangaje mlo wetu ili tuweze kufaidika na vile vyote tulivyoviona pale? Mlo kamili hutokana na chakula mchanganyiko kutoka katika makundi yote matano ya vyakula. Kwa hiyo unaposema kwamba mimi nimekula mlo kamili, ni pale ambapo umechukua chakula kimoja kimoja au viwili kutoka kwenye yale makundi matano ya chakula. Mlo huu unapoliwa kwa kiasi cha kutosha kulingana na mahitaji ya mwili angalau mara tatu kwa siku, huupatia mwili virutubishi vyote muhimu na huupa mwili afya bora. Sawa jamani? Kwa hiyo unapochukua kwenye yale makundi matano inamaanisha kwamba inasaidia unakuwa umepata mlo kamili. Tuendelee. Sasa tuangalie kukadiria. Unakadiriaje mlo? Sawa eh? Unakadiriaje mlo wako? Ukiniangalia mimi hapa si ni mfupi. Nikiangalia hapa baba ni mrefu. Sawa eh? Yeye ni mkubwa, ana umbo kubwa, au dada pale, si ndio eh? Umbo ni kubwa. Je, tunakadiriaje mlo kwenye sahani? Je, tuchukue sahani zinazofanana? Eh? Lakini siku zote hebu tuulizane. Unapoenda kupakua chakula, kwa mfano umealikwa kwenye sherehe. Eh? Huwa unaangalia kwamba mimi ni msichana, ni mdogo, kwa hiyo nichague chakula kutokana na umri na aina ya jinsia? Hapana, si ndio eh? Sasa leo tutaenda kuangalia, je, unapoenda kwenye kupakua chakula umeitwa sasa, hapo ndo umepangwa mlo pale. Je, wewe uchaguaje kile chakula chako ili uendane na mahitaji yako? Sasa tutaanza kwenye ile kundi la kwanza. Kundi la kwanza ambavyo ni vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi kama vile ugali, wali, viazi. Sawa eh? Tumeambiwa kwamba tunakadiria kwa kutumia mikono. Kwa hiyo kwenye upande wa hivyo vitu unapima kuendana na ngumi yako. Unapima kutokana na nini? Ngumi yako. Hebu kila mtu anyanyue ngumi yake. Umeona eh? Ngumi inamaanisha huo ndio ugali wako, kiasi cha ugali unachotakiwa ule, hicho ndio kiasi cha wali unachotakiwa ule, hicho ndio kiasi cha viazi unachotakiwa ule, hicho ndio kiasi cha mihogo unachotakiwa ule katika mlo wako mmoja. Umeona eh? Zinatofautiana eh? Kila mtu ana ngumi yake. Kwa hiyo hiyo ngumi yako ndio ugali wako. Haya, sasa twende. Na sisi tumezoea kama ngumi tano hivi, si ndio? Ngumi tano ndio tunasema kwamba angalau kidogo mwili umefanya nini? Umesikia, umetikisika kidogo. Sasa tunaambiwa kwamba ngumi moja. Umeelewa eh? Lakini vile vile kwenye upande wa matunda tunaambiwa pia na yenyewe pia unakula ngumi moja. Sasa sisi yakija msimu wa mapera, si ndio eh? Unachukua kibakuli kizima au kisufuria, unajaza, unaanza kula. Au kama ni machungwa, si ndio hivyo hivyo, na maembe tunakula kisufuria, si ndio eh? Lakini tunaambiwa kwamba tunahitaji kula ngumi. Umeelewa eh? Ndio tunachohitaji kwa siku, kwa katika mlo, ni katika mlo. Sawa jamani? Kwa hiyo hivyo ndio vile ambavyo tunatakiwa kula. Twende. Haya, tunakuja kwenye upande wa mboga mboga. Ziwe nyingi zaidi, kadiria kiasi cha kuweza kujaa katika viganja vya mikono yote miwili. Hebu weka viganja. Sasa tuangalie katika milo yetu ya kila siku ni mboga kiasi gani tunachokula. Hata ukienda hotelini unakuta ndio yaani unachotiwa hivi na kile kijiko cha chakula ndio unafanya nini? Lakini kumbe unahitaji viganja vingapi? Viwili. Umeelewa eh? Viganja viwili. Na unashauriwa zaidi kula zile mboga za kijani kuliko zile mboga ambazo zina kuliko mboga zile ambazo zina carbohydrate, yani zina wanga. Kuna mboga ambazo ni za kijani, lakini kuna mboga kama vile karoti, njegere, mahindi mabichi, hayo yote au maboga.
Haya yana wanga. Kwa hiyo unashauriwa katika hii tunachosema kwenye kipimo cha viganja viwili ni zile mboga za kijani. Tuko pamoja? Tunaenda pamoja? Twende. Sasa tunakuja kwenye kukadiria vyakula vya asili ya wanyama. Vyakula vya asili ya wanyama. Tunaona ule mkono? Si unaona hichi kiganja? Hichi kiganja chako ndio kiasi cha vyakula vya asili ya wanyama unapotakiwa kula katika mlo. Umenielewa eh? Kiganja. Wewe sasa hapo onyesha kiganja chako, alafu angalia na ile nyama unaopakuaga kila siku. Hapo kiganja hicho. Sawa eh? Lakini kiganja cha mtu kina mle mboga za majani mikono miwili. Nafikiri yani ilichukua karibia siku nzima. Kwa sababu wanahisi kwamba hawatakuwa na nguvu za kutosha za kufanya kazi za kila siku. Lakini kumbe sisi tunaitesa miili yetu. Umeelewa? Tunaitesa miili yetu kwa sababu tunaipa vyakula ambavyo havihitajiki kwa wingi kiasi hicho, na tunaunyima mwili vile vitu ambavyo vinahitajika zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta miili yetu inachakaa. Miili yetu inafanyaje? Inachakaa mapema kwa sababu hatuipi vile vyakula ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kufanya ule mwili wetu uwe na nguvu, lakini pia uendelee kuwa na virutubisho. Unajua ni sawa na shamba, si ndio? Shamba unahitaji uweke mbolea, unahitaji ulipalilie, unahitaji kuweka vitu vingi ili shamba liendelee kuwa na rutuba, si ndio? Ili likuletee mazao mazuri zaidi. Sasa usipoweka vile vitu, ni kweli utalima, si ndio? Mahindi kama ulipanda yataota, lakini ubora wa yale mahindi hautalingana na mtu ambaye ameweka mbolea. Ndio sawa na miili yetu. Tunapoweka vitu ambavyo havihitajiki mwilini na tunaukosesha mwili vile vitu ambavyo vinahitajika, tunasababisha miili yetu ikose rutuba za kutosha, na mwisho wa siku tunachakaza miili yetu, na mwisho wa siku unakuta kuna baadhi ya viungo vinaanza kuchoka mapema. Sawa jamani, eh? Viungo vinaanza kuchoka mapema. Sasa vikianza kuchoka mapema ndio unakuta mtu tunasema magonjwa ya uzeeni. Lakini si kwamba ni kuna magonjwa ya uzeeni. Magonjwa ya uzeeni yanatokana na jinsi ulivyoishi huko nyuma. Umenipata? Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyoishi kila siku ndivyo ambavyo unaendelea kuchosha mwili siku hadi siku. Umenielewa eh? Kwa hiyo inatakiwa kwamba tufikirie namna ya kubadilika. Tufikirie namna ya kufanyaje? Ya kubadilika. Kwa sababu ndivyo ambavyo tunatakiwa kuishi. Sasa tutaenda kwenye lishe kwa makundi mbalimbali. Tumeshaona kwamba kuna ule mlo wa kawaida wa mtu wa kawaida, si ndio eh? Sasa tutaenda kwenye lishe ya makundi makundi, na hapa tukiangalia tuko makundi ya aina mbalimbali. Sasa tutaanza na makundi mbalimbali, lakini tutaanza na tokea mtoto anapotungwa, yani tutaanzia hapo, alafu tutaenda mpaka mzee, sawa eh? Kwa hiyo tutaanzia hapo. Sasa tutaanza na lishe katika siku 1000 za mwanzo wa maisha ya mtoto. Wangapi humu wana watoto ambao hawajafika miaka 2? Ehe, tupo. Wangapi humu, ingawa sasa hivi waga wengi hawapendi kujisema. Wangapi humu ni wajawazito? Hiyo ni siri ya mtu eti na daktari wake na familia yake na unaona. Sawa. Wangapi wana watoto juu ya miaka 2? Hapo ni wengi, si ndio eh? Sasa tutaanza na wale lishe katika zile siku 1000 za mwanzo wa maisha ya mtoto. Hata kama leo sio mjamzito au huna mjamzito nyumbani, kuna siku utakuwa na mtoto ambaye atakuwa mjamzito, kuna siku utakuwa na mke ambaye atakuwa mjamzito au mwenyewe utakuwa mjamzito, sawa? Kwa hiyo tutaanzia hapo. Haya, tunasema siku 1000 za mwanzo wa maisha ya mtoto ni zinaanzia. Kuna mtu amesha kusikia siku 1000? Kuna mtu amesha kusikia? Hamna. Siku 1000 zinahesabiwa toka ile siku mimba imetungwa, sawa? Mimba imetungwa mpaka mtoto anafikisha miaka 2. Toka mimba imetungwa mpaka mtoto anafikisha Mingapi? Miwili. Hizo ndio siku 1000 za mwanzo wa maisha ya mtoto. Ukitaka kufanya mahesabu, chukua ile miezi 9 ya mimba, zidisha mara 30, utapata ngapi? 270, si ndio? Alafu chukua mwaka mmoja, tufanye una siku 365. Kwa hiyo miaka miwili ya mtoto ile, fanya 365 mara 2, unapata 730, jumlisha na zile 270 unapata ngapi? 1000. Sawa eh? Sasa wenzetu wameshaziangalia hizi siku 1000, wakaona kwamba hizi siku 1000 ni za muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Yaani hizi ni zile siku ambazo ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na hizi siku 1000, yani inamaanisha kwamba usipozizingatia huyu mtoto hatakuwa katika ule ukamilifu aliyokuwa anatarajiwa kuwa nao mpaka anapokuwa mtu mzima. Sawa eh? Na hapo ili awe katika ukamilifu wake, yaani anahitaji ukombozi kwa kweli wa moyo, nafsi na roho yake. Sawa eh? Na Mungu amrehemie ili atoke katika hiyo hali. Sawa jamani? Mimi ni shahidi mwenyewe kwa kweli. Sawa eh? Kwa maana hiyo kwamba ili usije ukampa maisha magumu mwanao siku zijazo, inabidi tuzingatie siku ngapi hizo? 1000 za mwanzo wa maisha ya mtoto. Kwa sababu katika hizo siku 1000 za maisha ya mtoto ndipo uumbaji unapotokea, si ndio eh? Maana toka imeanza mbegu, mtoto amekuwa kule tumboni, anaenda anazaliwa, na katika ukuaji unakuta unaenda kwa haraka zaidi mpaka hawezi kutembea, anatambaa, anatembea, anaanza kuongea, unakuta ni vinaenda kwa haraka zaidi. Lakini kinachotokea katika hizo siku 1000 ndipo ambapo ubongo unaumbwa. Umeelewa eh? Wanasema vitu vingine vinaendelea kukua baada ya miaka miwili, lakini ubongo wa mtoto ukifika miaka miwili ndio ukuaji unapoishia, na ndio ataendelea na ubongo huo mpaka anapokuwa mtu mzima. Umeelewa eh? Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukizembea katika hizi 1000 za mwanzo, ubongo wa mtoto usipokuwa vile unavyotarajiwa, inamaanisha ataendelea hivyo hivyo maisha yake yote. Sawa jamani? Mmenielewa eh? Na ukiangalia wenzetu walishafanya na walishapiga hata x-ray ya mtoto ambaye maisha yake, yani ya siku zile 1000 za mwanzo wa maisha yake hazikuwa nzuri. Ulaji wa mama mjamzito ulikuwa mbovu, alafu hakunyonya vizuri, na mwisho wa siku hakula vizuri. Alipokuja kupiga x-ray ya ubongo wa yule mtoto akalinganishwa na mtoto ambaye amekuwa vizuri, ikaonekana ni vitu viwili tofauti. Sawa eh? Yale matawi yale ya ubongo, si ubongo na matawi yake, ya huyo ambaye hajalishwa vizuri yalikuwa hayajakamilika, yana magepu makubwa makubwa. Lakini huyo ambaye amelishwa vizuri, ubongo wake ulionekana matawi yake yani yameshonana, yako karibu karibu. Umeelewa eh? Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukimzembea mtoto wako katika zile siku 1000 za mwanzo wa maisha yake, unaenda kutengeneza maisha ambayo wewe mwenyewe hutapenda kuyaona au hutapenda kwamba kila mtu ana ndoto, si ndio eh? Kila mtu ana ndoto kwa ajili ya mwanae. Napenda mwanangu awe hivi, napenda mwanangu awe hivi, napenda mwanangu awe hivi. Lakini zile ndoto zako au ndoto zake wengi wanashindwa kuzifikia. Kweli sio kweli? Unatamani awe hivi, lakini zile ndoto hazifiki. Mtoto wako alipokuwa mdogo anasema mimi natamani niwe daktari, niwe mwalimu. Wale ambao sasa watoto wao wameshakuwa wakubwa. Lakini anapokuwa mkubwa zile ndoto zake hazifiki. Kwa nini hazifiki? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikosewa kule mwanzoni. Umenielewa eh? Kwa hiyo inamaanisha kwamba unapozingatia vile vitu vya msingi katika zile siku 1000 za mwanzo wa maisha ya mtoto, mwisho wa huyu mtoto utakuwa ni bora zaidi. Mzunguko ule wa umaskini unaweza ukauondoa. Umeelewa eh? Isipokuwa kwa sababu sisi tumeokoka, unaweza kuondoa kwa kumkomboa mwanao. Inamaanisha kama tayari ulishakosea, wewe anza kufanya maombi tu. Umeelewa? Anza kufanya maombi. Kwa sababu utamsaidia sasa mwanangu, utamsaidiaje sasa? Na ulishakosea, si ndio eh? Kwa hiyo uweze kufanya tu maombi na yeye mwenyewe Mungu amkomboe, ubongo wake ukomboke, ili siku zijazo basi maisha yake yamnyokee. Sawa jamani? Kwa hiyo mtu mzima.
Na katika miaka miwili ya mwanzo ni wakasi sana na mahitaji ya virutubishi ni makubwa zaidi. Kwa hiyo utapiamlo kwa mtoto hutokea zaidi kipindi hiki na huweza kuleta madhara yanayoendelea kipindi chote cha maisha ya mtoto. Madhara yanayotokea kwenye mwili na ubongo wa mtoto katika kipindi hiki ni makubwa na hayarekebishiki baada ya miaka miwili. Imethibitika kuwa lishe bora katika kipindi hiki maalum cha siku 1000 kinaweza kuzuia udumavu kwa watoto. Sawa eh? Nafikiri umeshasikia tatizo la udumavu. Umelisikia? Ehe. Sasa udumavu ni pale ambapo mtoto hajarefuka kuendana na umri. Hajarefuka kuendana na nini? Na umri. Sasa ukiona mwanao hajarefuka kuendana na umri wake, ujue sasa na ubongo wake ndio hivyo hivyo. Sawa eh? Na hii haijalishi kusema kwamba oh, ni wajomba zake, unajua amesadifu. Nafikiri kuna msemo anasema amesadifu wajomba zake. Au amesadifu baba zake wadogo. Chini ya miaka miwili hakuna kusadifu. Haijalishi umezaliwa Maneromango, haijalishi umezaliwa Mikindani, haijalishi. Sawa jamani, watoto wote chini ya miaka miwili wanatakiwa urefu wao uendane na umri wake. Sawa jamani, urefu na umri ufanyeje? Uendane. Baada ya miaka miwili sasa ndo anaweza akaanza kusadifu huko wajomba zake na mashangazi zake na mama zake wadogo. Sawa jamani, lakini chini ya miaka miwili watoto wote watakiwa umri uendane na nini? Umri uendane na urefu. Sawa eh? Kwa hiyo ukiona mwanao amekuwa mfupi mfupi, haendani na umri wake, ujue hapo tayari kuna mambo ameshaanza kufanya nini? Kuchemka. Inaonekana inaokoa maisha ya watoto zaidi ya milioni 1 kila mwaka. Inapunguza uwezekano wa kupata magonjwa sugu yasiyoambukiza kama kisukari, saratani na magonjwa ya moyo ukubwani. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunapokosea hawa watoto wakiwa katika hizo siku 1000, kuna uwezekano pia mkubwa wa siku zijazo kupata haya magonjwa yasiyoambukiza. Sawa eh? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tayari kulikuwa kuna mapungufu katika miili yao. Lakini pia kuna wale ambao wanapata, unakuta watoto wanakuwa na allergy. Kila kitu fulani anatutumuka, anafanya nini. Hiyo pia inatokana na kwamba kuna vitu ambavyo vilikosewa katika zile siku 1000. Lakini pia kuboresha lishe katika kipindi hichi inaboresha uwezo wa mtoto kujifunza awapo shuleni na hatimaye kuwa na maisha bora baadaye. Sawa eh? Sasa kuna wale ambao watoto wetu wakifanya vibaya darasani, sawa, kuna uzembe wa watoto, lakini kuna wale watoto ambao wanafanya jitihada kwa kadri ya uwezo wao wote, lakini akimwangalia yule mwalimu anaona kama kuna vitu vinapita hivi, si ndio? Vinapita. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ubongo wake umeshindwa kufanya nini? Kusoma yale mambo ambayo yanaendelea pale darasani. Sasa akirudi nyumbani na sisi tunatandika, si ndio eh? Tunawatandika wale watoto kwa sababu kwa nini akose? Lakini kumbe tayari kuna vitu ambavyo vilishakosewa kule mwanzoni. Sawa jamani, lakini kuna uzembe pia ambao mtoto anaweza akafanya ambao pia tunahitaji kurekebisha. Lakini kikubwa unakuta tayari mambo yalishaanza kuharibika toka akiwa mdogo. Lishe bora katika kipindi hiki cha siku 1000 ina matokeo makubwa kwenye ukuaji wa mtoto, uwezo wake wa kujifunza na kuweza kujikwamua kwenye umaskini. Kwa hiyo tunapowasaidia katika hizi siku 1000 za mwanzo wa maisha ya mtoto, inamaanisha tunawasaidia pia katika maisha yao ya baadaye. Sasa tumesema kwamba zile siku 1000 zinaanza kuanzia ujauzito. Sasa tuangalie katika ujauzito tunatakiwa tufanye nini? Hapa nitaenda haraka kidogo kwa sababu tumesema kwamba hatuna wajawazito ila watakuja. Kwa lishe ya wanawake wakati wa ujauzito ni muhimu kwa afya ya mama, mtoto aliye tumboni na afya ya mtoto mchanga baada ya kuzaliwa. Mahitaji ya nishati lishe na virutubishi vingine wakati wa ujauzito huongezeka zaidi, si ndio? Mahitaji yake yanaongezeka zaidi. Na yanaongezeka kwa sababu gani? Yanaongezeka kwa sababu ya kukidhi ongezeko la mahitaji ya mwili wa mama kama vile kuongezeka uzito, kuupa nguvu mwili wakati wa ujauzito na kuweka hifadhi ya nishati lishe ya kutosha Itakayotumika wakati wa kunyonyesha. Kwa hiyo huyu mjamzito anahitaji kuongeza virutubishi mwilini kwa ajili ya kuongeza uzito, lakini pia mahitaji kwa ajili ya yule mtoto wake aliyekuwa tumboni. Lakini pia ni muhimu kwa ajili ya ukuaji wa mtoto aliye tumboni, kondo la nyuma la uzazi na tishu za mfuko wa uzazi. Lakini vile vile mabadiliko ya utendaji kazi wa moyo na mfumo wa hewa kwa mama hubadilika. Kwa hiyo pia anahitaji hivi vyakula zaidi ili kuweka uwiano katika uzito. Na huwa tunashauriwa kwamba mama kila mwezi aongezeke nini? Uzito, si ndio eh? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mama kuzingatia lishe katika kipindi hiki cha ujauzito. Mahitaji yao yanaweza kutoshelezwa kwa kufanya yafuatayo. Yaani vitu gani ambavyo mama mjamzito anatakiwa avifanye wakati wa ujauzito? Naamini kwamba tunafundishwa kliniki, lakini kuna mengine ya kuongezea. Wanahitaji kula chakula kingi katika kila mlo au kula milo midogo midogo mara kwa mara. Lakini vile vile kula susa kati ya mlo na mlo. Yaani kwamba kati ya mlo na mlo basi kwa kuna kamlo kingine katikati. Yaani asipige zile pasi ndefu kama za mtu ambaye wa kawaida, kwamba anakula asubuhi, sio kawaida tunakula asubuhi, mchana, jioni. Lakini yeye anatakiwa ale asubuhi, hapo katikati saa 4 ale, mchana ale, saa 9 ale na jioni anakula. Lakini anatakiwa ale matunda na mboga mboga kwa wingi katika kila mlo. Na anatakiwa anywe maji ya kutosha kila siku, glasi 8 au lita 1.5. Aepuke kunywa chai au kahawa pamoja na mlo, kwani huzuia ufyonzwaji wa madini chuma na huweza kusababisha upungufu wa damu. Ni vyema kunywa chai au kahawa saa 1 kabla au baada ya chakula. Kwa hiyo mama anashauriwa asinywe chai pamoja na chakula. Kama anapenda sana chai, basi anywe angalau nusu saa au lisaa moja kabla hajala. Lakini vile vile kuzingatia matumizi ya vidonge vya kuongeza damu na vitamini ya folic acid ili kupunguza matatizo ya kujifungua mtoto mwenye aidha uzito mdogo, kichwa kikubwa au mgongo wazi. Jamani, wamama na pamoja na kina baba na kina kaka, vile vidonge vya kuongeza damu, ni kweli sisi tumeokoka, tumeenda mbinguni, lakini ni vya muhimu sana. Mmenielewa eh? Ni vya muhimu sana. Haijalishi unakula nyama kila siku au unakula samaki kila siku. Vile vidonge ni vya muhimu kwa sababu hata ule nyama nyingi kiasi gani haitoshelezi mahitaji yale ya upungufu wa damu kwa mama ambaye ni mjamzito. Sawa eh? Kwa hiyo tunapopewa vile vidonge tuvitumie kila siku endayo kwa Mungu. Sawa jamani? Kuna wengine ambao bado kidogo. Kuna watu wengine ambao wamepuuzia. Wamepuuzia, unakuta watoto wanazaliwa vichwa vikubwa. Wamezaliwa vichwa vikubwa, wengine wanazaliwa mgongo wazi, wengine wanazaliwa mdomo ambao umekatika. Unaona, hiyo yote ni kwa sababu ya upungufu. Na vile vidonge kwa wengine ambao yani amepanga, unajua kuna wenzetu wanapanga uzazi, si ndio eh? Kweli watoto tunapewa na Mungu, lakini kuna watu wanapanga, jamani, mimi nimepanga mwaka huu mwezi wa 12 nitabeba nini? Ujauzito, nitabeba mimba. Sasa miezi mitatu kabla hujabeba mimba, basi anza kujiweka vizuri. Umeelewa? Miezi mitatu kabla hujabeba mimba, uanze kujiandaa. Tunaandaa shamba, si ndio? Tumesema tunaandaa nini? Shamba. Sasa katika kuandaa shamba ndio vitu kama hivyo sasa. Kula vizuri, anza kutumia hivyo vidonge vya kuongeza damu, umeelewa? Kula matunda, mboga mboga kwa wingi ili shamba liwe tayari. Na ukianza kujiandaa mapema, inapunguza hata ile tatizo la kwanza kutapika tapika ile miezi mitatu ya mwanzo. Umeelewa? Kwa sababu imekuwa kama mila na desturi kwamba ikifika ile mtu mimba ikiingia, yani lazima aanze kutapika afanye nini na hivyo vitu vinavyoendelea. Lakini kama umejipanga vizuri, inamaanisha hata ile hali inapungua. Sawa jamani? Kwa hiyo tuandae nini? Mashamba. Sasa kuna watu wengine waga wanatumia udongo. Kuna watu tulikulaga udongo. Hiyo ni siri, si ndio eh? Lakini kuna wajawazito wengine yani anakula udongo, yani anaenda kabisa pale dukani, naomba udongo 5, naomba 10, anaanza kutumia. Ehe, wengine mkaa. Jamani, kweli sio kweli?
Sana unaenda kuongeza na minyoo. Umeelewa? Unaenda kuongeza na minyoo. Unaanza kushirikiana na minyoo. Unakula chakula chako unashirikiana na minyoo. Kwa hiyo kama unasikia hamu ya kula udongo wala hamu ya kula mkaa, ni bora ukaenda ukanunua nini? Vidonge vya kuongeza damu badala ya kununua udongo. Uzito uliozidi wakati wa ujauzito. Endapo mama atakuwa na uzito uliozidi au kiriba tumbo kabla ya ujauzito au ameongezeka uzito zaidi ya kiwango kinachoshauriwa wakati wa ujauzito, anaweza kupata madhara. Sawa eh? Kwa hiyo pia katika ile maandalizi ya ujauzito hakikisha basi umepunguza punguza huo uzito wako. Yaani kama mimi hapa hivi nianze kubeba ujauzito natakiwa nipunguze, si ndio eh? Tuanze kupunguza kabla hujafanya nini? Kubeba mimba, ili kupunguza madhara ambayo yatatokea baadaye. Madhara ambayo yanaweza katokea kama mtu amebeba ujauzito akiwa na uzito mkubwa ni kuna kisukari cha ujauzito ambacho kunakuwa na kiwango kikubwa cha sukari kwenye damu wakati wa ujauzito. Na hii unakuta watoto wengine wanazaliwa na uzito mkubwa sana, unakuta ni kwa sababu ya mama alikuwa na kisukari cha ujauzito. Lakini kuna viashiria vya kifafa cha mimba, hali inayoambatana na shinikizo la juu la damu na kupoteza protini kwenye mkojo. Lakini matatizo wakati wa kujifungua, mfano mtoto kushindwa kutoka kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo tunashauriwa wakati unatarajia kubeba ujauzito, basi uwe na uzito unaotakiwa ili haya madhara mengine yasitokee. Lishe kwa mama anayenyonyesha. Wanawake wanaonyonyesha ni muhimu nao pia waongeze ulaji wa vyakula vyenye nishati lishe na protini kwa wingi zaidi kuliko kiwango kinachoshauriwa kwa wajawazito. Wajawazito kweli wanatakiwa waongeze mlo, lakini mama anayenyonyesha anatakiwa aongeze zaidi kwa sababu ya maziwa yale ambayo yanatengenezwa kila siku, yani anatumia nguvu sana katika kuzalisha yale maziwa. Kwa hiyo pia katika kurudisha ule mwili inatakiwa pia naye aongeze mlo na maji ya kutosha ili aweze kuendelea kuzalisha maziwa, lakini vile vile pia mwili wake uendelee kuwa na afya bora. Unakuta mama wengi ambao hawali vizuri, unakuta ananyonyesha yeye mwenyewe anakonda sana. Sijui kama umeshawahi kuona, anakuwa anapungua sana uzito. Ni kwa sababu anakuwa yeye mwenyewe hali inavyotakiwa. Lakini vile vile ili kuwa na maziwa yenye ubora, unatakiwa pia ule vile vyakula ambavyo tumeongea pale juu. Unaona, kwa sababu maziwa yatatoka. Sawa eh? Umekula mlo kamili, hujala mlo kamili, maziwa yatafanyaje? Yatatoka. Lakini ubora wa yale maziwa itategemea na chakula wewe ulichokula. Sawa eh? Kwa hiyo unapokula kile chakula chenye ubora kinasaidia mwanao pia anapata maziwa yenye ubora. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba mama anayenyonyesha azingatie kula mlo kamili, lakini vile aongeze mlo pamoja na maji ya kutosha. Lishe kwa mtoto aliyezaliwa. Kwa hiyo tumeshamaliza ujauzito, tuko katika zile siku 1000. Lishe kwa mtoto aliyezaliwa. Inashauriwa mtoto anyonyeshwe maziwa ya mama pekee katika miezi 6 ya mwanzo. Nafikiri hiyo wengi tunafahamu kwamba katika ile miezi 6 ya mwanzo mtoto afanyeje? Anyonye maziwa ya mama bila kumpa vinywaji au vyakula vingine ikiwemo maji. Kwa sababu mwingine anasema mimi sijaanza kumpa chakula lakini ninampa maji. Kumbe hata maji yenyewe afanye nini? Hayahitajiki, kwa sababu yale maziwa ya mama yana maji ya kutosha. Kwa hiyo huhitaji kumpa maji wala kitu chochote isipokuwa dawa na chanjo kwa ushauri wa mtaalamu wa afya. Sawa eh? Sasa hapo changamoto kwa wale wafanyakazi, ndio eh? Na pamoja na watu wenye biashara zao, unakuta labda kama ni kwenye kazi tunapewa miezi mingapi? Miezi 3, si ndio eh? Sasa ile miezi 3, je, tunafanyaje ile miezi 3 inayofuata? Huwa tunafanyaje? Ngapi tuko kazini? Na wangapi tuna watoto? Tumeshawahi kuwa na watoto. Ehe, mke wako alikuwa anafanya nini?
Mimi ni wa nyumbani, ila najua wananunuaga maziwa.
Wananunuaga maziwa. Uko kazini? Unaenda na mwanao. Ehe, dada. Maziwa ya ng'ombe. Ehe.
Kuna ambaye aliwahi kukamua? Kukamua na kumwachia mtoto? Hamna. Sawa. Sasa kwa mfano kwa mama ambaye anafanya kazi, amepewa maternity yake ya miezi 3, kuna utaratibu pia wa kufanyaje? Wa kukamua. Sawa eh? Maziwa ya mama yanaweza kukaa masaa 8 bila kuwekwa kwenye friji wala kuwekwa kwenye freezer. Yaani masaa 8 yanakaa, yanapashwa tu, unachemsha maji, unaweka kile kikombe kwenye maji yanayochemka, yanapata moto wa vuguvugu, mtoto anaweza kafanyaje? Akanywa bila shida. Kwenye friji yanakaa masaa 48, kwenye freezer mpaka miezi. Sawa eh? Kwa hiyo inaonyesha kwamba mtoto anaweza akaendelea kunywa maziwa ya mama hata kama mama yuko wapi? Kazini au ameenda labda kwenye shughuli fupi ambayo hahitaji kumbeba mtoto wake. Unaona, kwa sababu ni kweli kabisa kwamba kuna maziwa mengine. Sasa ni bora mara 100 maziwa ya kopo kuliko maziwa ya nani? Ya ng'ombe. Sawa eh? Ni kweli yote ni meupe. Lakini virutubishi vilivyopo kwenye maziwa ya ng'ombe na maziwa ya mama ni vipo, yani ni tofauti. Umeelewa eh? Kwa hiyo unakuta mtoto wako anakuwa hapati vile virutubishi vinavyotakiwa. Unaona eh? Utaona kweli anakuwa, anaongezeka uzito, lakini inapokuja kwenye kujenga vitu vile vya msingi, unakuta mtoto wako hajengeki inavyotakiwa. Sawa eh? Kwa hiyo nafikiri hapo tunahitaji kidogo kufanyaje? Kubadilika, si ndio eh? Kubadilika. Kwa sababu kweli mtoto wetu anahitaji huyo anywe maziwa miezi mingapi?
Sita.
6. Mimi nilikuwa na watoto, sawa eh? Na watoto watatu. Wawili ilikuwa ni kile kipindi ambacho watoto wanatakiwa wanyonye maziwa ya mama miezi 4. Sawa eh? Miezi 4 bila maji wala chakula. Kweli niliwaweka miezi 4. Ila huyu mwingine yeye alikaa miezi 6 bila kunywa maji wala kunywa kula chakula wala nini. Yaani unaona kuna utofauti. Sawa eh? Kuna utofauti. Watoto wote ni wa kwangu, lakini kuna utofauti. Kuna utofauti, na utofauti unakuja wapi? Unaanza kuona darasani. Huyu kidogo tu tak kimenasa, harudi, kimenasa. Hao wengine mpaka mkae, ndio mmetoka shule, kaa hapa sasa tusome. Unasoma, unasoma. Yaani ndio kina nasa. Mnaelewa eh? Kwa hiyo kuna utofauti. Yaani asimdanganye mtu kwamba kuna utofauti kati ya mtoto amenyonyeshwa miezi 6 na ambaye hajanyonyeshwa miezi mingapi? 6. Kuna tofauti. Sawa jamani? Kwa hiyo kwa kadri inavyowezekana, kwa kadri inavyowezekana tufanye. Sawa watu wa Mungu? Kwa kadri inavyowezekana. Sasa kuna wengine wanasema mimi nimechagua tena ng'ombe mzuri. Yaani yule namfahamu kabisa jinsi anavyofuga ng'ombe. Sio wakati tunasema hivyo. Nimeangalia kabisa anapofuga, anafuga vizuri na mkamuaji wake mimi namfahamu. Lakini haijalishi jamani, juu ya mkamuaji, juu ya yule mfuga ng'ombe, juu ya nini, jua tu kwamba maziwa ya mama na maziwa ya ng'ombe ni nini? Vitu viwili tofauti. Kwa sababu ukiangalia hata ng'ombe akizaliwa tu kindama chake kinaanza kutembea. Kwa hiyo unakuta virutubishi vilivyopo kwenye maziwa ya ng'ombe vinasababisha yani yule ng'ombe aanze kufanya vile vitu kwa yani mapema zaidi. Lakini virutubishi kwa mama yani unakuta ni vya polepole, sawa? Kwa unapompa ile dozi kubwa mwanao haisaidii kwa wakati ule. Sawa jamani, kwa hiyo tujitahidi kidogo. Haya, kuna maziwa ya mama ya mwanzo yenye rangi ya njano, ni maziwa yanayotoka siku chache za mwanzo. Nafikiri huko hakuna mtu anayemwaga jamani. Wote tunawapa watoto, si ndio eh? Maziwa haya yana wanga, protini na kinga mwili nyingi zinazoingia mwilini mwa mtoto. Kwa hiyo tunashauriwa kuwapa watoto wetu. Usimpe chakula, tuzingatie haya. Usimpe chakula au kinywaji kingine chochote, hata maji, katika miezi 6 ya mwanzo, isipokuwa dawa kwa maelekezo ya daktari. Lishe kwa mtoto aliyezaliwa, tunaendelea. Ulishaji mtoto vyakula au vinywaji vingine badala ya maziwa ya mama katika kipindi cha miezi 6 ya mwanzo unaweza kusababisha athari nyingi za kifiziolojia na kisaikolojia kwa mtoto kama ifuatavyo. Anapokula vyakula au maziwa mengine au maji katika ile miezi 6 ya kwanza, ukuaji Mlo. Lakini pia watoto wengine wanakufa, wengine wanapatwa na magonjwa mbalimbali, wengine wanapata maambukizo kwenye masikio, wengine magonjwa ya ngozi, wengine mfumo kwa njia ya chakula, wengine wanaharisha, kuna wengine kuathiri mahusiano ya mama na mtoto. Lakini uwezekano mkubwa wa magonjwa sugu ukubwani, kwa mfano kisukari, magonjwa ya moyo na baadhi ya saratani. Lakini inaongeza uwezekano wa kuwa na uzito uliozidi na kiriba tumbo. Unajua changamoto wakina mama tunapoenda kuning'iniza wale watoto kila mwezi, tunapoona mwanao ameongezeka, ameongezeka, lakini kuongezeka kule anaongezeka na vyakula gani? Kwa hiyo inabidi kuangalia hapa. Baada ya miezi 6 sasa. Baada ya miezi 6 watoto wote wachanga wanapaswa kuanzishwa chakula cha nyongeza, na inapendekezwa kumwanzishia mtoto vyakula vya nyongeza anapotimiza umri wa miezi 6 kwa sababu mahitaji ya nishati na virutubishi yanaongezeka. Kwa hiyo mahitaji yake ni makubwa, kwa hiyo maziwa ya mama pekee hayatoshi. Na kuanzisha ulishaji wa vyakula vya nyongeza kabla ya umri wa miezi 6 kunaweza kusababisha kuongezeka na uwezekano wa kupata maambukizi hususan kwa RP tumeshaona kule juu. Kiumri wanakuwa tayari na uwezo wa kula vyakula vingine. Na kwenye hivi vyakula vya nyongeza, vitu vya kuzingatia ni kwamba chakula kiwe cha kutosha, mtoto apewe kiasi na alishwe idadi sahihi ya milo kulingana na umri wake. Vile vile chakula kiwe na ulaini na uzito sahihi kulingana na umri wa mtoto, na kuzingatia na kiandaliwe kwa kuzingatia makundi matano ya vyakula, yale makundi ambayo tuliona kule juu. Kwa mtoto anapofika miezi 6 anatakiwa naye aanze kutumia yale makundi ya nini? Ya vyakula. Sasa kule ambapo tulikuwa wao wanasema kwamba mtoto anapomuuliza mtoto amefika umri wa kula, mtoto wako anakula nini? Wengi wanasema ni uji. Wako anakula nini? Angalau. Lakini wengi unakuta watoto wanakunywa nini? Uji. Na tena kule sasa wanasema anakunywa uji wa muhogo. Unamuuliza yeye ni mwepesi au ni mzito? Anakuambia mwepesi. Tena kabisa yule mwepesi. Sasa unaangalia huyu mtoto yani virutubishi anavipatia kutoka wapi? Kwa sababu vile virutubishi ni sawa atapata kutoka kwenye maziwa mama kwa sababu bado ananyonya. Lakini unga wa muhogo una wanga peke yake, si ndio? Kwa hiyo anapata tu nguvu. Lakini vile virutubishi vya kulinda mwili, vya kukinga mwili na magonjwa, mtoto anakuwa hapati. Kwa hiyo kuanzia miezi 6 mtoto anatakiwa ale vyakula vyote, haijalishi, isipokuwa tu kwamba viwe laini na aweze kufanya nini, mtoto aweze kumeza. Na vyakula vya mtoto vinatakiwa viwe vizito, sio vyepesi. Yaani uzito ambao hata ukichota hivi na kijiko una mkono hivi unachoteka, lakini sio kumiminika. Na kitu cha kuzingatia ni usafi, ili kuepuka mtoto kupata magonjwa ambayo yanatokana na uchafu. Kwa hiyo kwa sababu mtoto anapopata magonjwa ya kuharisha, kutapika na nini, unakuta yanamrudisha nyuma, yanarudisha nyuma hatua zake za ukuaji. Kwa hiyo kuzingatia masuala ya usafi. Mambo ya muhimu ya kuzingatia katika ulishaji, mtoto anyonye maziwa ya mama hadi miezi 6, lakini aendelee kunyonya maziwa ya mama kila anapohitaji hadi afikishe umri wa miaka 2 au zaidi. Afikishe umri wa miaka mingapi? 2 au zaidi. Sijui wengine kama tunafika. Zingatia taratibu za ulishaji shirikishi kwa kumlisha mtoto kwa uvumilivu na akiwa na furaha. Epuka kumlazimisha kula chakula. Wale wataalamu wa kukaba. Wataalamu wa kukaba. Tendo la kula inatakiwa liwe la furaha jamani, sawa eh? Ulishaji shirikishi. Tusikabe watoto. Maana mtoto ataona kula ni adhabu. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri. Ongeza ugumu wa chakula taratibu pamoja na kumpa vyakula vya mchanganyiko kadri anavyoongezeka umri, ukizingatia mahitaji yake na uwezo wake wa kula. Sawa eh? Kwa hiyo mtoto anapofika miezi 6 tumesema azingatie idadi ya milo na kiasi, si ndio eh? Sasa akifika miezi 6 anatakiwa ale vijiko vitatu mara tatu kwa siku. Vijiko angalau vitatu. Sasa mtoto akifika miezi 6 sisi tunataka amalize kikombe. Kikombe. Unakuta kimeshaandaliwa ni kikombe hasa mtoto lazima lakini kule ndio mtoto.
Nusu, baadaye inakuja kikombe kizima. Yaani kikombe kizima ni ameshafikisha mwaka, lakini si kikombe kizima tunataka amalize huku, unanielewa? Kwa hiyo kumbe tunakuwa tunawapa zaidi ya vile ambavyo wanahitaji. Mlishe vyakula mchanganyiko vyenye virutubishi kwa wingi ili kuhakikisha kuwa vinakidhi mahitaji yake. Epukana na michuzi tupu, kwani hauna virutubishi vya kutosha. Sasa hili naamini kwa sababu tunakaa mjini labda itakuwa tofauti, lakini kule unamuuliza, okay, siku mmepika nyama na una mtoto ambaye hana meno, huyu mtoto anakulaga nini? Wengi tunawapa nini? Michuzi. Sasa mchuzi hauna virutubishi, sawa eh? Mchuzi hauna virutubishi. Yaani tunatarajia kwamba yule mtoto apate ile nyama, yaani nyama yenyewe halisi, ndio aweze kupata vile virutubishi, ile protini ambayo tumesema inamsaidia kujenga mwili. Sasa kuna siku anasema hivi hivi kweli, yani inamaanisha yani nyama haiyeyuki kwenye mchuzi? Maana mwingine anasema yani mimi naamini siku zote kwamba nyama huwa vile virutubishi vya kwenye nyama vinayeyuka kwenye mchuzi. Kwa hiyo nikinywa mchuzi ni sawa na nimekula nyama. Nikamwambia okay, basi wewe siku moja fanya hivi. Wewe si unaona kwamba mchuzi una virutubishi? Basi wewe siku yenyewe mtu mzima basi kula ugali na mchuzi, alafu basi uishie pale pale, utajisikiaje? Anasema kwa kweli haikubaliki hiyo. Sasa ujue kwamba vile kwa sababu mtoto hasemi, si ndio? Lakini kiukweli ni kwamba mtoto pia anatakiwa ale nini? Nyama. Inatakiwa tuponde, tumsagie ili na yeye pia aweze kula nyama, kwa sababu ile ndio yenye virutubishi vinavyotakiwa kwa mtoto. Mpe mtoto vinywaji na vyakula laini kwa wingi pamoja na kuendelea kumnyonyesha mara nyingi zaidi wakati wa ugonjwa. Baada ya kupona, mpe vyakula mara nyingi zaidi na mhamasishe ale chakula kingi zaidi. Unakuta watoto wengi wanapungua sana uzito wakiwa wagonjwa, si ndio eh? Ukienda kwa mfano kwenye kumning'iniza pale mtoto, unakuta mtoto alikuwa na kilo 6, unaenda anakuwa labda na kilo 6, anakuwa na kilo 5 labda na nusu. Unamuuliza mama, imekuwaje, mbona mtoto wako amepungua? Anasema alikuwa anaumwa. Sawa, tunakubali. Lakini kumbuka anaporudi nyuma na ukuaji wake unafanyaje? Unarudi nyuma. Kwa hiyo inamaanisha kwamba anapopona sasa inabidi uende naye kwa haraka zaidi ili arudi katika pale alipokuwa na aendelee na ukuaji kama ilivyokuwa inatarajiwa. Lakini ukisema unamlisha vile vile, inamaanisha kwamba atakuwa na hatua za polepole. Yaani kama umemrudisha nyuma alafu sasa kwenda mbele inamchukua muda mrefu. Kwa hiyo unakuta wenzake wanamwacha. Kwa hiyo inatakiwa kama aliugua tufanye jitihada zozote zile huyu mtoto ale vyakula zaidi ili arudi kwenye uzito wake unaotakiwa na aendelee mbele. Ukiona tu mwanao anaanza kupungua uzito, ujue tayari na ukuaji wake umeanza kusuasua. Umeelewa? Ni vile tu hatupimagi urefu wa watoto kila mwezi, lakini kila mwezi kwa watoto ambao wako chini ya miaka 2 wanatakiwa waongezeke sentimita 1 kila mwezi. Sentimita 1. Unaona eh? Sentimita 1. Lakini ukiona mwanao haongezeki sentimita 1 kila mwezi, ujue tayari kuna mahali unafanya nini? Unakosea. Sawa eh? Kwa hiyo inatakiwa kuongezeka. Uzito ni rahisi kwa sababu kila mwezi tunaenda kuwapima. Kwa hiyo inakuwa rahisi kujua kwamba ameongezeka au hajaongezeka. Lakini ukiona anaanza kupungua uzito, ujue pia na urefu unafanya nini? Kuna mahali panasuasua. Lakini kuna changamoto nyingine. Kuna watoto wengine ukienda kuwaning'iniza uzito uko vizuri tu, yuko kijani. Lakini ukimpima urefu harefuki. Umeelewa? Sasa ukiona kama urefu harefuki, alafu yuko kwenye kijani uzito mzuri, ujue kwamba aina za vyakula unavyompa mwanao sio, yaani umemjazia vyakula vile vya kundi la kwanza, umempa wanga, umempa uji ambao hauna virutubishi, umempa vile vyakula vya wanga zaidi. Umenielewa eh? Kwa hiyo unakuta mtoto kweli, ingekuwa zamani tulikuwa tunasema vijeba vile, si ndio? Unakuta kifupi lakini kinene. Kwa hiyo ukienda kuning'iniza yuko vizuri, lakini kwenye urefu ni shida. Lakini kuna wengine pia utakuta kwamba ni warefu, lakini ukienda kumning'iniza unakuta kijivu. Ni mrefu lakini ana kijivu. Kwa nini? Kwa sababu hali chakula cha kutosha, amerefuka kweli, amepewa vyakula ambavyo vinamsaidia arefuke, lakini hapewi vyakula vya kumsaidia pia afanyeje? Anenepe. Unaona? Kwa hiyo hapo pia kuna changamoto. Kwa hiyo vyote vinatakiwa viende. Umpe Vyakula vile vyenye kusaidia kunenepa, lakini mpe pia vyakula vya kumjenga ili aendelee kufanya nini? Kurefuka. Vyote vinahitajika. Tumemaliza kwa chini ya miaka 2. Kwa hiyo katika hizo ndio siku zile 1000, sawa eh? Na mtoto akishafika ile mwaka mmoja anatakiwa ale mara ngapi kwa siku? Akishafikisha angalau mwaka mmoja anatakiwa ale mara ngapi? Mara? Safi kabisa. Hebu soma kwa sauti. Mara 5. Mara ngapi? Haimaanishi kwamba mwanangu hapendi kula, kwa hiyo yani ndio hivyo anakula mara mbili mara tatu, na ukakubali. Hapana, usikubaliane na hilo kwamba mwanao ale angalau mara tano, ila kama anataka kuzidisha zaidi ya hapo sio mbaya, ila angalia vyakula anavyokula. Isije kawa asubuhi kala chai ya rangi na muhogo, saa 4 kanywa chai ya rangi na mandazi, mchana kala ugali na mboga ya nini ya viazi, imekuja saa 9 umekunywa uji wa muhogo, jioni inakuwa tena sio, si ndio? Kwa hiyo tuangalie vile vyakula ambavyo wanakula, je, vinafikia yale makundi matano ambayo tuliongea kule juu? Na mtoto akishafika miaka 2, kuna sehemu nyingine unaenda unakuta mtoto miaka 2 ni sawa na mtu mzima. Unaelewa eh? Yaani huyo anaenda huko anacheza, akisikia njaa ndo anakumbuka anarudi nyumbani. Wanasema na karudi, hebu angalieni kile chakula chake. Ikifika jioni amelala kabla hajala, watu wanasema amelala jamani, msimwamshe, mwache aendelee kufanyaje? Kulala. Siku imepita hivyo, mnanielewa? Maana amekuwa mtu mzima, anajifanyia maamuzi yake mwenyewe kwamba saa ngapi nile. Kumbe huyo mtoto ambaye amefika miaka 2 anatakiwa bado aendelee kufanya nini? Kufuatiliwa. Naye anakula mara 5 na zaidi. Na tunasema kwamba nyumba ambayo ina watoto saa zote kuwe na nini? Na chakula. Yaani mtoto akisikia njaa anachukua, akisikia njaa anafanya nini? Anakula. Kuna nyumba nyingine zina sheria. Yaani ukishamaliza ile chakula cha asubuhi, kila kitu kimefutika, vyombo vimeoshwa, vitu vimefunikwa, hamna tena maendeleo mengine mpaka baadaye ndio jiko linaenda kuwashwa. Mchana ndio linawashwa. Alafu wanakula, wakishamaliza kila kitu kimesafishwa, vyombo vimefunikwa, mtoto hana tena mahali pengine pa kula chakula. Umenielewa? Lakini nyumba yenye watoto inatakiwa saa zote pawe na chakula. Mtoto akisikia njaa tu anajua nikienda mahali fulani nitakuta kitu chakula, nikienda hivi nitakuta kuna kitu chakula. Unaona eh? Sasa kuna wengine wanasema huyu mtoto ataniaibisha, atakuwa mroho. Lakini kwa kweli hawawi wa roho, wana mahitaji yao ni makubwa. Kwa hiyo tuwajali tu katika hilo. Naamini sisi wa mjini tuko tofauti labda kidogo, lakini tuangalie hilo, tuzingatie kwamba saa zote nyumba yenye watoto iwe na chakula. Lakini pia zingatia vile vyakula ambavyo ulivyo navyo, unavyoviweka ni vyakula gani? Je, vinamsaidia mwanao katika ukuaji? Isije kuwa kwamba vyakula unavyoviacha kila siku ni muhogo tu uliochemshwa, muhogo uliokaangwa. Umenielewa? Mwachie matunda, mwachie vitu vingine, vinofu vya nyama viko pale, unaona, ili aendelee kukua, lakini sio muhogo. Wewe ukienda kufunua tu muhogo uko pale. Unanielewa? Kwa hiyo inabidi kuangalia vile vyakula tunavyoviacha pale pia ni vyakula gani. Kwa hiyo katika kuwasaidia inamaanisha wanaendelea kujengeka na wanaendelea kukua na afya na lishe bora mpaka wanapofika kuwa vijana. Sasa tunafika kwenye vijana. Tumeshamaliza siku 1000, tumeona ni za muhimu sana katika mwanzo wa maisha ya mtoto. Sasa kama ulikosea zile siku 1000, kuna kisehemu kidogo ambacho unaweza ukarekebisha. Ni hapa ambapo vijana wameshafika miaka 10 hadi 19. Ndio sehemu kidogo unaweza ukairekebisha, lakini sio kwa kiwango kikubwa sana. Hiki ni kipindi tena ambacho nafikiri tumeona vijana wanaanza kukua kwa haraka, si ndio? Kuna kipindi wanaenda taratibu wanakuwa wafupi wafupi, lakini baada ya muda tena wanaanza kurefuka kwa kasi. Hichi ndio kipindi ambacho nakiongelea hapa. Kwa hiyo tunaongelea kwenye vijana hawa ambao tunaita vijana balehe, ambao ni umri wa miaka 10 hadi 19. Na kijana balehe tunasema ni yule ambaye ni mwenye umri kati ya miaka hiyo ambapo mwanadamu anakuwa kwenye hatua ya ukuaji kutoka utotoni kuelekea utu uzima. Anatoka kwenye utoto anaelekea utu uzima. Ni kipindi cha mpito katika makuzi ya kimwili, kiakili, kisaikolojia na maendeleo kiujumla.
Kuna ukuaji ule ulikuwa ukuaji wa mwanzo, lakini sasa kuna ukuaji wa kutoka utoto kuelekea utu uzima. Upungufu wa virutubishi kwa vijana balehe wa kike una athari kubwa kwao. Hii inachangiwa na mabadiliko katika miili yao kama ukuaji wa haraka, kupoteza damu wakati wa hedhi na ulaji duni ambao husababisha upungufu wa virutubishi hasa madini chuma na vitamini B9 ijulikanayo kama asidi ya foliki. Nafikiri kuna zile nyumba wanasikia kwamba vijana wangu wanakula. Wakishafika umri wanakula sana, si ndio? Wanakula. Na sisi tunaona kama vile wanamaliza chakula. Umeona? Lakini kumbe ni mahitaji ya mwili wao yanayowasukuma kula zaidi. Ni yale mahitaji, wanahitaji kukua, wanahitaji kuongezeka urefu, wanahitaji kuongezeka viungo vyao. Kwa hiyo unakuta mahitaji yao yanazidi kuwa makubwa. Lakini kama kipindi hiki yule kijana akakosa virutubishi vinavyosaidia ukuaji, unakuta tena kuna hali fulani ya utapiamlo ambao huwa unajitokeza kwa vijana. Kwa hiyo kijana anapokuwa na ulaji duni husababisha baadhi ya mapungufu hasa anapokuwa mtu mzima. Uhitaji wa virutubishi ni wa kiwango cha juu katika umri wa ujana ukilinganisha na umri wowote katika ukuaji na mwanadamu. Lishe bora katika kipindi hiki ni muhimu sana. Kwa hiyo kipindi hiki pia ni muhimu sana kuzingatia masuala ya lishe kwa hawa vijana wetu. Utapiamlo katika umri huu huweza kuathiri kukomaa na kukua kwa via vya uzazi. Yaani katika kipindi hiki viungo vya uzazi ndivyo vinaenda kukomaa. Kwa hiyo anapokosa virutubishi vya msingi au anapokula vyakula ambavyo havina virutubishi vya kutosha, vinachangia kuwa na mapungufu kwenye viungo vya uzazi. Vile vile lishe bora ni muhimu katika umri huu ili kuzuia uwezekano wa kupata magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza wakati wa utu uzima kama vile magonjwa ya moyo, kisukari, shinikizo la juu la damu na saratani. Kuna sababu nyingi zinazochangia kudhoofisha lishe ya vijana balehe. Sababu hizo ni pamoja na mila na desturi au kukosekana kwa uhakika wa chakula chenye virutubishi vya kutosha. Kwamba wengi wanakosa vile vyakula ambavyo vina virutubishi vya kutosha. Madhara ya uzito uliozidi na kiriba tumbo kwa vijana balehe. Utapiamlo wa uzito uliozidi na kiriba tumbo husababisha athari za muda mfupi na athari za muda mrefu kwa vijana balehe. Kwa hiyo kwa kweli kwa vijana bado na wao wanahitaji sana kupata ile milo kamili, na kipindi hiki sasa ndio unakuta hata wale mabinti unakuta hata kama kungekuwa na mboga mboga nyingi, yani atachagua zaidi yale chipsi na vile vyakula ambavyo havina virutubishi vya kutosha, si ndio? Na soda. Tulienda sehemu moja tukauliza, hivi changamoto za ulaji wa vijana katika eneo hili ni lipi? Wakasema vijana wa eneo hili wanapenda kunywa soda, wanapenda kula chipsi, unaona vitu kama hivyo. Na wao walisema na soda zile za energy, unanielewa? Ndio wanazozipendelea zaidi. Sasa ukiangalia ni kweli ni vyakula, si ndio? Lakini zina sukari, kwa sababu soda ni sukari tu, si ndio? Sukari. Kwa hiyo anakidhi mahitaji ya nishati, yani anakuwa na nguvu sawa. Ukija kwenye chipsi ni wanga na wenyewe, si ndio? Kwa hiyo unakuta anapata nguvu. Lakini je, yale mahitaji mengine ya madini na vitamini ambavyo vinasaidia katika kulinda mwili na kusaidia katika ukuaji, je, katika protini anapata nini? Unakuta hamna kitu ambacho kinamsaidia. Kwa hiyo unakuta anakula vyakula vyenye nishati nyingi, lakini havimsaidii yeye katika ukuaji wake ambao unahitajika. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa vijana, kama tuna vijana pale nyumbani, tuangalie, je, wanakula nini, na kuwasisitiza wapate hiyo milo kamili ili kuwasaidia katika ukuaji wao. Tunakuja lishe kwa wanawake sasa, ambao ni kuanzia miaka 15 hadi 49. Hawa wanawake ambao tunaongelea hapa ni wale ambao kwa sasa hivi sio wajawazito, hawanyonyeshi, wako katika umri wa miaka 15 hadi 49. Lishe kwa wanawake ni muhimu sana katika maisha yao yote, hasa katika umri wa uzazi. Tunasema ni umri wa uzazi. Lishe ya mama ni muhimu kwa makuzi na maendeleo ya mtoto akiwa tumboni, baada ya kuzaliwa na anapoendelea kukua. Kwa hiyo kwa mwanamke yote ambaye yuko kwenye umri huo ni muhimu sana kuwa na lishe bora, kwa sababu tulisema kwamba yeye ni maandalizi kwa ajili ya Uzao au kizazi kijacho. Kwa hiyo anapokuwa na utapiamlo inamaanisha kwamba anakuwa na uzao ama kizazi ambacho kinazaliwa kikiwa na utapiamlo. Tulikuwa sehemu moja tulikuwa tunapima watoto. Mtoto ana miezi 2 lakini tayari ameshadumaa. Sasa unajiuliza inakuwaje mtoto ana miezi 2 amedumaa? Lakini kumbe ni mama yake alipokuwa mjamzito. Kwanza alipoingia kwenye ujauzito hakuwa na hali nzuri ya lishe au afya, na hakuwa anakula vile vyakula vinavyotakiwa. Kwa hiyo ikasababisha hata mtoto wake alipozaliwa akawa tayari na mapungufu. Kwa hiyo lishe kwa mama au wanawake ambao kwenye umri huu ni muhimu sana kwa sababu ya maandalizi ya uzao au kwa ajili ya kizazi kijacho. Lishe duni kwa mama inahusishwa na upungufu wa wekundu wa damu na matatizo wakati wa kujifungua. Wakina mama wengi au wanawake wengi wanakuwa na upungufu wa damu. Na upungufu wa damu mwisho wa siku unakuta wakati anaingia kwenye ujauzito akiwa na upungufu wa damu inakuja kuleta changamoto kwenye mtoto aliye tumboni, lakini hata wakati wa kujifungua. Athari mbalimbali zinaweza kujitokeza kwa mama na mtoto, yale ambaye mama ana. Ni muhimu sana kwa mabinti pamoja na wanawake kuwa na lishe bora wakati wote. Haimaanishi kwamba kina baba waendelee kuwa na lishe mbovu, hapana. Wote tunatakiwa tuwe na lishe bora, lakini kwa sababu tunasema wanawake ni kama shamba, inatakiwa wawe na maandalizi makubwa zaidi na mazuri zaidi ili kuwa na uzao ulio bora zaidi, lakini pia kwa ajili ya afya ya baadaye. Sawa eh? Kwa ajili ya afya ya baadaye. Kwa sababu tunasema kwamba maisha ya mwanadamu ni kama mzunguko tu, unaona? Yale unayofanya ukiwa na umri mdogo yanakwenda kuwa na matokeo unapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo wakati wowote ule jitahidi uwe na afya na lishe bora ili uwe na afya bora pia wakati ukiwa na umri mkubwa. Haya, lishe kwa wazee. Tumeshamaliza vijana, tumemaliza watu wazima, sasa tunaingia kwa wazee. Wazee ni wale ambao wana umri wa miaka mingapi? Ukisema mzee. Miaka 60.
60.
70. Kuanzia 50.
Kwanza 90.
65.
Kitaalamu sielewi kwa na, yani kiserikali wanachukulia mzee kwa umri gani, lakini nataka nipate kujifunza uzee unahesabika kuanzia miaka mingapi?
Kwa hiyo wote tuna changamoto ya kujua wazee wana miaka mingapi. Haya, tuendelee. Wazee wengi katika jamii zetu wako kwenye hatari kubwa ya kupata utapiamlo. Sawa eh? Wazee wengi wako kwenye hatari ya kupata utapiamlo. Kwa nini? Kwa sababu mahitaji yao ya lishe hayako bayana, na hii ni kutokana na mabadiliko kama yafuatayo. Jinsi umri unavyoendelea kuwa mkubwa, kuna mabadiliko mengi yanatokea kwenye mwili wa mwanadamu, na mabadiliko haya yako ya aina mbalimbali. Kuna mabadiliko katika hisia, kwa mfano mabadiliko katika ladha ya chakula, kupunguza kwa uwezo wa kuona. Unaona hata mimi hapa inabidi nipate miwani ndio nisome, yaani ndio hivyo yani. Kusikia na kunusa. Mimi zamani jamani, mamangu alikuwa anakuja ananiambia hivi, hebu naomba niwekee sindano kwenye, niwekee uzi kwenye sindano. Na mimi nikawa nasema, mama, ina maisha kweli huoni hili tundu? Akasema wewe niwekee tu bwana. Sasa mimi sasa hivi nikijaribu kuweka sioni ile tundu. Unanielewa? Na mimi namuita mtoto wangu kwamba na wewe niwekee nini? Ananiuliza ile ile swali. Hivi inamaanisha mama kweli huoni hili tundu? Kwa hiyo hayo ni mabadiliko. Sawa? Ni mabadiliko yanayotokea jinsi umri unapoendelea. Lakini pia uwezo wa kusikia unapungua na kunusa, kuna mabadiliko yanatokea. Lakini vile vile kuna mabadiliko ya kiuchumi. Uwezo wa uzalishaji unakuwa mdogo, hivyo huathiri uhakika wa chakula. Yaani uzalishaji sawa, ulishazoea kuchacharika, kufanya vitu hivi na hivi. Sasa ile nguvu inaendelea kupungua siku hadi siku. Kwa hiyo kutokana na kushindwa kuchacharika sana, inamaanisha na kipato kinafanyaje? Kinapungua. Ndio hapo sasa wale watu wazima wanaanza kukaba watoto. Mimi nilikusomesha, halafu Unielewa? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kipato chake kinaanza kupungua, anashindwa kujua kwamba sasa mimi nitafanya nini. Unanielewa? Hiyo pia ni mabadiliko ambayo yanatokea kwa watu ambao wanafika kwenye umri wa uzee. Lakini mabadiliko ya kijamii, wazee hushindwa kuchangamana na watu wengine. Yaani ule muda sasa, unajua kuna shughuli fulani ulikuwa unaenda, lakini sasa umri umekuwa mkubwa, ukienda unakutana tu na vijana. Unaona, mimi sasa hivi nimeshaanza kuona hivyo vitu. Siwezi tena kwenda kwenye masherehe yale ambayo nilikuwa naenda zamani. Siwezi kufanya vile vitu ambavyo nilikuwa nafanya zamani kwa sababu sasa nakutana na rika lingine ambalo siendani nalo tena. Umeelewa? Kwa hiyo haya ni mabadiliko ambayo yanatokea. Lakini kupoteza uwezo wa kutembea, na hii husababisha kupoteza marafiki na wapendwa wengine. Inafika umri ambao mtu anashindwa kutembea. Wengine ndio hivyo, kutokana na hali ya lishe aliyokuwa nayo huko zamani, alikuwa hanywi maziwa, hali nini, mifupa imeshaanza kuchakaa. Mifupa ikichakaa unaanguka anguka. Unaanguka anguka, ukianguka anguka sasa unakosa kujiamini kutembea, si ndio? Unaona sasa hata mimi nikienda kwa rafiki yangu, hata kama anakaa pale, kwa nini nijihatarishie maisha yangu nikaanguke hapo mbele za watu? Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo anapoteza marafiki na upendo wa wengine kwa sababu anashindwa kuwatembelea. Yaani usicheke, ni kweli inafika wakati huo. Inafika. Kisaikolojia, wazee wanaishi wanapoteza thamani yao na kusababisha sonona. Ni kama stress. Unaona, sonona ambayo limekuwa tatizo kubwa kwa wazee na linamweka mzee katika hali ya kutopata uangalizi. Mzee anajitenga, sawa? Anapenda kujitenga kwa sababu ya zile sababu za kule juu, anapenda akae mwenyewe. Mwingine mtoto wake anasema, jamani baba, mimi nimetengeneza nyumba yangu nzuri mjini, njoo basi ukae pamoja na sisi. Lakini mzee kutokana na umri wake anapenda akae mwenyewe, unaelewa? Kwa hiyo anakaa amejitenga. Lakini kwa kujitenga kwake kule kunamsababisha kukosa uangalizi. Labda angeenda kwa mwanae angekuwa anapata ile milo yote, lakini sasa amejitenga, yuko nyumbani kwake. Nani anaenda kumwangalia kwamba amekula au hajala? Kwa hiyo pia hiyo ni changamoto kubwa kwa wazee. Lakini matatizo mengine ni pamoja na kupungua kwa uwezo wa kumeza. Kwa hiyo kutokana na kushindwa kumeza, wanapungua uzito, kupungua kwa misuli katika mwili. Uzee ni matokeo katika uzee ni matokeo ya mabadiliko ya kusaga vyakula, sawa? Jinsi unavyosaga vyakula ukiwa kijana au ukiwa mdogo, umri unapoendelea kuongezeka yanatokea mabadiliko, sawa? Sio kwamba kila unachokula kinasagwa kwa haraka na unasikia njaa baada ya muda mfupi. Ukiwa mzee vitu vinabadilika. Ule utaratibu wa kusaga kile chakula kwa haraka unapungua, sawa? Unasaga pole pole, unaona? Kwa hiyo unakuta mzee ule utaratibu wake wa kusaga vile vyakula, ufyonzaji wa vile virutubishi unakuwa ni wa polepole zaidi, unaona? Kwa hiyo huwezi kutarajia mzee atakula kile sahani aliyokuwa anakula zamani kama ambavyo alivyokuwa kijana. Hii inamfanya mzee kukosa nguvu na uwezo wa kufanya kazi, upotevu wa maji, saa nyingine anafunga choo na kupoteza kumbukumbu. Kwa sababu vyakula tunavyokula pia vinasaidia kutuweka tunakuwa na kumbukumbu nzuri. Sawa, ukila matunda, ukila mboga mboga unakuwa na kumbukumbu. Sasa mzee ladha imeshapungua, sawa, uwezo wake wa kusaga vyakula kule tumboni unapungua, unaona. Kwa hiyo sasa kumbukumbu naye inapotea kwamba alishakula au hajala. Kwa hiyo unakuta bado anaendelea kuwa na changamoto nyingi, sawa. Kwa hiyo ukiona mzee anakuwa na anakwambia kwamba yani hana hamu ya chakula au hataki kula, yani unajua kwamba si kwa kupenda kwake, ni kwa sababu ya mabadiliko ambayo yametokea kwenye nini, kwenye mwili wake, unaona. Kuna wengine wanapoteza maji, unaona, hawataki hata kunywa maji, unaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mabadiliko ambayo yametokea kwenye mwili wake. Huduma zinazotakiwa kufanyika ili kuweza kukabiliana na tatizo la utapiamlo kwa wazee. Kwanza, wakati wa kula ni vyema kuzingatia utaratibu wa ulaji. Wazee wanataka kuwe na utaratibu wa ulaji. Hii ni pamoja na muda usiobadilika. Kama anakulaga saa 1, yaani chakula chake kiwe saa ngapi? Saa 1. Unaona? Yaani sio mara leo tumechelewa kupika, kwa chakula kiko saa 3, kesho kutwa saa 4.
Wazee wanataka muda wake aliotarajia kuwa na chakula ni huwa hapa. Na ukienda yani tofauti na pale, anaweza hata akakataa kula. Umenielewa? Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie hilo. Mazingira ya utulivu, hataki kelele. Unaona eh? Kwa hiyo zingatia kwamba anahitaji utulivu, kukaa wakati wa kula, kupunguza mwingiliano wa vitu wakati wa kula. Kama kuna vijana hapo unakuta sana kafungulia muziki lake au ndio nyimbo zake pale anafungulia kwa sauti wakati mzee wa watu anakula, anaona kama vile sasa hii ni fujo. Unaona, mwisho wa siku anakataa hata na kula. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatakiwa vipungue. Pia inashauriwa kuzingatia yafuatayo. Wazee wasizuiwe kula baadhi ya vyakula pasipo sababu. Unasema mzee hutaki kula hicho bana, kula kitu kingine hichi. Kwa hiyo waendelee kula vile vitu wanavyovipenda. Sawa eh? Kwa sababu kumbuka kila kitu kwao kinabadilika. Kwa hiyo kile anachokipenda mpe anachokipenda. Kuhamasisha matumizi ya vyakula mchanganyiko na vyenye virutubishi vya kutosha. Sawa eh? Kwamba tukumbuke kwamba anahitaji virutubishi vya kutosha, ule mlo kamili. Sawa, ila zingatia katika mlo kamili kile anachokipenda ndio umpe. Sio kama anapenda mihogo basi unaanza kumpa mihogo asubuhi, muhogo mchana, muhogo jioni. Unajua atakuwa na upungufu tu kwa sababu anatakiwa ale mlo kamili. Kumbuka kwamba mzee anarudi kama vile alivyokuwa mtoto. Sawa eh? Kwa hiyo ile pasi ndefu naye haziwezi. Unakuwa na fupi fupi. Asubuhi saa 4 anakula, mchana anakula, saa ngapi anakula na jioni. Unaona, lakini vyakula vinakuwa vidogo vidogo, lakini kuzingatia yale makundi matano ya vyakula. Kuhamasisha matumizi ya virutubishi vya nyongeza hasa vitamini na madini. Sawa eh? Hii unakuta kuna wazee wengine chakula anachokula ni kidogo sana. Sawa eh? Sasa ukiangalia vile yale madini na vitamini anavyokula kutoka kwenye vyakula ni vichache. Sasa ili kuweza kumsaidia, wengine wanaongeza vitamini na madini kwenye chakula cha mzee. Sawa eh? Wanaongeza kwa sababu unakuta anaendelea kuishi lakini chakula anachokula hakitoshi. Unaona? Kwa hiyo inabidi kumuongezea. Hamasisha ufanyaji wa mazoezi kwa wazee kulingana na umri wao. Mzee hataki kukaa. Sawa eh? Mzee anatakiwa afanye mazoezi. Watu wazima. Kwa hiyo hapa ni miaka 65 na kuendelea. Sawa jamani wazee. Kwa hiyo kama umefika miaka 65 unajua uko kwenye kundi hilo. Fanya mazoezi mepesi kwa muda wa dakika 150, 150 lakini ni kwa wiki. Sawa eh? Fanya mazoezi kwa muda wa dakika 150 au fanya mazoezi magumu kwa muda wa dakika 75 kwa wiki. Mazoezi mepesi. Baadaye tutaangalia pale mazoezi mepesi maana yake nini. Fanya mazoezi mepesi kwa muda wa dakika 150. 150 gawanya kwa saba unapata ngapi? Kama dakika 20, si ndio eh? Dakika 20 na kitu hivi kwa siku. Anawezekana akatembea, akazunguka tu ndani ya nyumba yake. Inawezekana mtu akaangalia labda ana kuku wake, akawa anawalisha. Yaani yale mazoezi ya pale pale ndani au akaamua kutembea, vyovyote vile. Au mazoezi magumu kwa dakika 75 kwa wiki. Kama ana matatizo ya kutembea, fanya mazoezi ya kusaidia kusimama na kuzuia kuanguka mara 3 au zaidi kwa wiki. Kwa hiyo kila mtu ana changamoto zake. Kwa hiyo kuangalia yule anaweza kutembea, anatembea, anaweza kufanya mazoezi magumu, anafanya. Ambaye hawezi hata kusimama, basi angalau anaweza akasimamishwa na kuzuia asianguke, angalau aweze kufanya mazoezi mepesi. Haya, tunaingia kwenye swala la mazoezi. Tumemaliza habari ya wazee. Sawa eh? Maswali tutauliza baadaye, maana najitahidi kukimbia. Haya, mazoezi. Mazoezi ni kwa wote sasa. Tunaingia kwa wote. Haijalishi mzee au ingawa wazee tumeshaongea kule. Lakini kwa tunaongea sasa mazoezi kwa ujumla. Ni muhimu kwa binadamu wote, wote, mtoto au mtu mzima, awe mnene au mwembamba, awe mgonjwa au mwenye afya njema, kufanya mazoezi, kwani husaidia mifumo mbalimbali ya mwili kufanya kazi kwa ufanisi na kufanya mwili uwe na uzito unaotakiwa. Wangapi tunafanya mazoezi kila siku? Jipigeni makofi basi. Mara ngapi? Epuka kukaa kwa muda mrefu. Kuna Walisema kwamba katika vitu ambavyo tunaua miili yetu kwa haraka ni kukaa kwa muda mrefu. Hata mimi nisamee nimewakalisha muda mrefu. Sawa, lakini kinatakiwa kwamba yani unakuwa unasimama simama, sawa? Kukaa kwa muda mrefu inasababisha tunakuwa na uzito usiotakiwa. Na kama una kazi za kukaa inamaanisha kwamba ujitahidi mara kwa mara uwe unasimama. Tumia angalau dakika 30 za mazoezi kila siku. Dakika ngapi? 30, nusu saa. Mazoezi yanaweza kuwa ni kukimbia, kutembea kwa kasi, kufanya kazi za bustani, kufanya usafi wa nyumbani, kuogelea, kuendesha baskeli na kadhalika. Sasa usafi wa nyumbani inategemea na nyumba yako, si ndio? Sasa inawezekana mtu ana chumba kimoja au chumba chenye sehemu kubwa imechukua kitanda na kabati. Kwa hiyo sehemu ya usafi inawezekana ni sehemu hichi kidogo. Hapo anasema mimi mazoezi yangu ndio nishamaliza. Nimedeki chumba changu, nimefuta na vumbi kwenye madirisha. Hapana jamani, tumeambiwa dakika ngapi? 30. Kwa hiyo tujitahidi jamani, dakika 30. Mazoezi husaidia kufanya mwili uwe na afya njema na pia kukinga mwili dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza kama moyo, kisukari na magonjwa ya akili kama sonona, kupoteza kumbukumbu ambao kwa Kiingereza inaitwa dementia. Sawa eh? Kumbe kumbukumbu tunaweza tukabakia na kumbukumbu zetu, maana umri tumeona umri unavyozidi kusogea na kumbukumbu zinaendelea kupotea, si ndio eh? Lakini unaweza ukabakia na kumbukumbu zako kama utafanya nini? Mazoezi. Lakini kuna magonjwa mengine kama hayo ya sonona ambayo unaweza pia ukaepuka kwa kutembea tu, unaona eh? Kwa hiyo yanasaidia katika maisha kuwa na afya bora, lakini pia na lishe bora. Haya, tuangalie sasa tunafanyaje haya mazoezi. Watoto na vijana balehe miaka 5 hadi 17. Kumbe hata watoto wa miaka 5 tunatakiwa tuwape mazoezi. Sawa eh? Sasa hapa inategemea na mtoto wako yuko katika mazingira gani. Kuna watoto ambao wako ndani ya geti, si ndio? Hawachezi, hawafanyi nini. Wao kazi yao ni kubadilisha tu channel. To, to. Sawa eh? Lakini kuna wale watoto ambao kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye ni mara rede, mara kacheza mpira, mara kafanya nini. Kwa hiyo inabidi kuangalia mtoto wako ni wa aina gani. Kwa hiyo umsaidie na yeye pia afanye mazoezi. Fanya mazoezi mepesi kwa muda wa dakika 60 kwa siku. Vijana tupo? Tupo eh? Dakika 60 kwa siku. Kwa hiyo dakika 30 ni kwa watu wengine, ila kwa vijana ni dakika ngapi? 60 kwa siku. Watu wazima miaka 18 hadi 64. Fanya mazoezi mepesi kwa muda wa dakika 150 kwa wiki, au fanya mazoezi magumu kwa muda wa dakika 75 kwa wiki. Kwa manufaa zaidi ya kiafya, unaweza kuongeza muda wa mazoezi mepesi kwa dakika 300 kwa wiki. 300 gawanya kwa 7 inakuwa ni kama dakika 40, si ndio? Dakika 40 na kitu kwa wiki. Sasa ufafanuzi wa mazoezi, tunaposema mazoezi mepesi na mazoezi magumu tunamaanisha nini? Mazoezi mepesi ni yale, kwa mfano unatembea au kuendesha baskeli, kulima bustani, kazi za nyumbani, kazi za ujenzi, michezo na kuinua mizigo midogo midogo chini ya kilogramu 20. Kwa hiyo ambaye anachagua mazoezi mepesi inamaanisha kwa wiki uwe na dakika 150 hadi 300 kwa wiki. Unaona kwamba yani kuanzia dakika 30 mpaka 45 kwa wiki, kwa siku ufanye hayo mazoezi. Lakini yule ambaye anasema mimi nitafanya mazoezi magumu, tuangalie mazoezi magumu ni yapi? Mazoezi magumu ni kama mtu anakimbia, anapanda milima, anaendesha baskeli kwa nguvu, anafanya mazoezi ya viungo, anaogelea kwa nguvu, analima na kunyanyua mizigo yenye uzito zaidi ya kilogramu 20. Hiyo ndio mazoezi magumu ambayo kwa wiki unafanya angalau dakika 75. Hiyo ni kiwango cha chini. Tabia ya kufanya mazoezi ya mwili huchangia ongezeko. Tabia ya kutokufanya mazoezi ya mwili huchangia ongezeko la kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika jamii. Usipofanya mazoezi inamaanisha kwamba unaweza kupata magonjwa yasiyoambukizwa kama tulivyoyasema mwanzoni, Mazoezi ya mwili husababisha kutumia nishati lishe. Hii husababisha kupunguza nishati lishe iliyozidi mwilini na hivyo kuepuka tatizo la uzito uliozidi na viriba tumbo. Kwa hiyo mazoezi yanasaidia kupunguza uzito uliozidi. Kama umekula chakula labda kimezidi, basi unapofanya mazoezi inaendelea kupungua siku hadi siku. Na haijalishi kama ni tumeambiwa ni mtoto au kijana au ni mzee au ni mnene au mwembamba. Sio sema mimi mwili wangu bwana mwembamba, sihitaji kufanya mazoezi. Hapana, wote tunahitaji kufanya nini? Mazoezi. Sawa jamani, eh? Haya, mimi nafikiri kwa uwasilishaji nimefika mwisho. Naomba niwakaribishe sasa kwenye maswali, nyongeza, tashwishi, dukuduku.